Pigie Yesu aliye mwema kwako, aliyekuja kukuletea nuru, aliyekuja kukuokoa, kutuokoa, aliyekuja kutuponya, aliyekuja kutulipia fidia, mpigie makofi. Aliyekuja kuwaita wenye dhambi, mpigie makofi. Aliyekuja kutufanya kuwa watoto wa Mungu, mpigie makofi. Aliyekuja kuziharibu kazi za ibilisi, mpigie makofi. Aliyekuja kuleta uzima, mpigie makofi. Aliyekuja kuleta kupatanisho, mpigie makofi. Aliyekuja kufufua vilivyokufa kwenye maisha yetu, mpigie makofi. Mpigie makofi mengi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Tumsalimie Baba yetu wa mbinguni. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe deni zetu kama tuwasamehavyo wadeni wetu, usitutie katika majaribu, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele na milele. Amen. Mpigie tena Yesu makofi. Haleluya. Leo Yesu atakunyoshea mkono na kukugusa katika jina lake takatifu. Amina. Yesu anakwenda kumnyoshea mtu mkono leo. Yesu anakwenda kugusa maisha ya mtu leo katika jina lake takatifu. Haleluya. Yesu atasema neno kwa ajili yako leo. Sema amina kubwa. Yesu atajibu hitaji lako leo. Sema amina kubwa. Utapokea majibu kutoka kwa Yesu leo. Sema haleluya. Utapata ushuhuda leo. Sema amina. Just believe. Mwambie mwenzako just believe. Mwambie just believe. Kuna ushuhuda leo. Mwambie kuna ushuhuda. Kuna majibu leo. Kuna mguso wa Yesu leo. Kuna mkono wa Yesu leo. Kuna muujiza wako leo. Kama unaamini mambo hayo, sema amina kwa Bwana. Mpigie Yesu anayekwenda kufanya mambo hayo kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Unaamini katika uweza wa Yesu? Unaamini Yesu anaweza? Unaamini Yesu anaweza? Unaamini anaweza kupa mara 10 ya lile hitaji lako unalolitaka? Anayeamini katika mara 10 apokee mara 10 kwenye ile analolitaka katika jina la Yesu. Amen. Mara 10, sema mara 10. Ukitaka uzima mara 10. Haleluya. Kama kuna mapatano unahitaji kwenye ndoa yako mara 10. Haleluya. Kama unataka kulipiwa madeni mara 10. Haleluya. Mwambie mwenzako iko mara 10 leo kutoka kwa Yesu. Mwambie iko mara 10 kutoka kwa Yesu leo. Nami nimeipokea kwa imani, nayo itakuwa yangu na itadhihirika katika jina la Yesu. Amina kubwa kwa Yesu. Kuna mtu anaweza akamshangilia tena Yesu kwa kuwa anaweza, kwa kuwa anaweza, na uweza ni wake, na uweza ni wake. Haleluya. Leo Yesu anataka kumpa kitu mtu, anataka, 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 na ndivyo itakavyokuwa. Amen. Haleluya. Sasa leo sitaimba, leo niko na mtu wangu mmoja anataka kuniimbia. Kuna wimbo leo Roho Mtakatifu alinipa ni uimbe, alafu Visi akauimba, Visi akanidaka. Haleluya. Lakini nikafurahi kwamba ni Roho alikuwa anaongoza huo wimbo uimbwe leo. Haleluya. Sasa mimi leo nataka nisaidiwe kuimba na mtu mmoja hivi, nimemwomba anisaidie kuimba. Sasa wewe mtu wangu unayenisaidia kuimba, naomba uje unisaidie kuimba ule wimbo unaimbwa, Unaweza Yesu, oh, unaweza Yesu. Aya, njoo utasaidie kuimba Unaweza Yesu. Karibu Joel, njoo nisaidie kuimba siku ya leo. Amina. Joeli, karibu. Leo Joeli ananisaidia kuimba. Amina. Mpigie Yesu makofi kwa ajili ya mtumishi wake Joeli anayekwenda kutusaidia na kutuimbisha huo wimbo. Haleluya.
Amina. Karibu Joel, tuimbie ule wimbo Unaweza Yesu. Yesu anaweza. Unavyoimba imba wimbo ukiamini katika uweza wa Yesu. Amina. Karibu.
Unaweza Yesu, oh, unaweza Yesu, unaweza Yesu, oh, unaweza Yesu, unaweza, unaweza Yesu, oh, unaweza Yesu, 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 unaweza, unaweza Yesu, oh, unaweza Yesu, unaweza Yesu, oh, unaweza Yesu, yele yelele, yelele yelele, yelele yelele, unaweza Yesu, yelele yelele, yelele yelele, yelele yelele, unaweza Yesu, unaweza Yesu, oh, unaweza Yesu, unaweza Yesu, oh, unaweza Yesu, unaweza, unaweza Yesu, oh, unaweza Yesu, unaweza Yesu, oh, unaweza Yesu, yelele yelele, yelele yelele, yelele yelele, unaweza Yesu, yelele yelele, yelele yelele, yelele
Yelele, unaweza Yesu.
Yesu.
Shangilia Yesu anayeweza. Haleluya. Unaamini Yesu anaweza? Unaamini na wewe unaweza? Kuna mtu ambaye hawezi hapa? Kuna mtu ambaye hawezi hapa? Wewe unayeweza jipigie makofi useme ninaweza, maana nina Yesu anayeweza. Mungu akubariki Joy, asante kunisaidia kuimba leo. Nitakuomba na siku nyingine. Basi unaweza ukaketi kwa furaha kabisa ukimshangilia Yesu anayeweza. Amina. Tunaendelea na safari yetu ya Ni Yesu Tu 2025 hapa Kids of Christ ni Yesu Tu. Na tunaendelea na mafundisho yetu kuhusu Yesu tu. Haleluya. Wiki iliyopita tulijifunza habari za hotuba ya Yesu mlimani. Naamini unakumbuka mawili matatu kuhusiana na ile hotuba, si ndio? So unakumbuka mawili matatu manne kuhusiana na ile hotuba ya Yesu mlimani? Wanaokumbuka hebu nione mkono wao kwamba ninakumbuka zile habari za Yesu, zile heri, zile wewe ni nuru, wewe ni chumvi, yale mafundisho ya Yesu kwa wanafunzi wake. Leo tunaendelea na kitabu cha Mathayo sura ya 8 na nitasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Injili ya Mathayo sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Kama umefika sema amen. Basi tusome kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Naye aliposhuka mlimani, makutano mengi walimfuata, na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, Nataka, Takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Yesu akamwambia, angalia, usimwambie mtu, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukaitoe sadaka kama alivyoamuru Musa, iwe ushuhuda kwako. Haleluya. Naye Yesu aliposhuka mlimani, makutano mengi walimfuata, na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, Nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Yesu akamwambia, angalia, usimwambie mtu, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukaitoe sadaka kama alivyoamuru Musa, iwe ushuhuda kwao. Haleluya. Haleluya. Sema, Bwana ukitaka waweza kunitakasa. Bwana ukitaka waweza kunitakasa. Basi tunaona hapo Yesu akiwa amefuatwa na makutano mengi, kama ambavyo na sisi leo tumemfuata mahali hapa, si ndio? Tumemfuata Yesu kama wale makutano walivyomfuata. Na tazama, anasema akaja mtu mwenye ukoma. Sema mtu mwenye ukoma. Sema mtu mwenye ukoma. Wangapi walishia kuona mtu mwenye ukoma? Wangapi walishia kuona mtu mwenye ukoma? Haleluya. Kwa sisi tuliokaa Kigamboni tangu zamani tumewaona sana wale wakoma, tulikuwa tunavuka nao kwenye pantoni, wale wanaokaa Nunge wale. Haleluya. Kwa hiyo ukizungumzia ukoma tunauelewa ukoma ukoje. Amina. Ukoma ni ugonjwa unaosababishwa na bakteria, na wale bakteria wanasema wakiingia kwenye mwili wa mtu hawaonekani mara moja. Wanaweza kukaa kule ndani ya mtu hata miaka 5 mpaka 20, wanajipanga tu humo. Wakishatoka wanaanza kutoa madonda, na yale wanapokaa mle ndani wanafisha mwili, mwili unakufa ganzi. Kwa hiyo wale watu wakianza kutoka madonda hata hawajui kama wanatoka madonda, wala yale madonda hawasikii maumivu. Kwa hiyo unakuta kile kidonda kinakula tu, hasikii hata kama kinauma, kinakula kinakula kinakula, wala si kama kinauma, kwa sababu wale wadudu wameshafisha ganzi. Haleluya. Na tokeo yake wanakuta wanachelewa kwenda hospitali, na wakichelewa kwenda hospitali unaanza kuona vidole vinakatika, vinakatika. Ukiwakuta wengi unakuta hawana vidole, alafu macho wanapata upofu, uono unafifia, unakuta hawaoni vizuri. Yaani wakitembea saa nyingine unakuta wamepeana, wanashikana fimbo, wanaongozana. Ulikuwa wakati ule tukikutana nao unakuta hata watano, mmoja ndo anaona, wengine wameshakufa macho, wanaenda namna hiyo, wanapelekana hivi. Ukoma, sema ukoma. Sema ukoma. Kwa hiyo ulikuwa ni ugonjwa ambao yani, alafu ukikutana naye yule mtu anatoa harufu, kwa sababu kwanza haelewi yale madonda. Kwa hiyo anatoa harufu wala hayamsumbui kwa sababu hayaumi. Kwa hiyo wale walikuwa wanachukuliwa wanafanya nini? Wanatengwa. Sema wanatengwa. Sema wanatengwa. Kwa hiyo hata pale huku kulikuwa kuna ile nyumba yao kule Nunge, si kama bado ipo. Walikuwa wanawatenga kule, wanakaa peke yao, hawachangamani na watu. Sasa baada ya Yesu kushuka mlimani pale, watu wengi wakamfuata. Kati ya watu waliomfuata ni yule mwenye ukoma. Sema ni yule mwenye ukoma. Na yule mwenye ukoma. Sasa yule mwenye ukoma alimfuata Yesu na ndiye aliyemwambia Yesu, ukitaka waweza kunitakasa. Ukitaka waweza kunitakasa. Haleluya. Hebu mpigie makofi kwanza huyu mtu mwenye ukoma. Alijikaza. Kwa sababu unajua wakoma wanatengwa. Ukisoma kitabu cha Walawi, mambo ya Walawi, ukisoma mambo ya Walawi sura ya 13 mstari wa 45, mstari wa 45 anasema, kisha mwenye ukoma, Walawi 13:45 mpaka 46, anasema, kisha mwenye ukoma aliye na pigo ndani yake, nguo zake zitararuliwa na nywele za kichwa chake zitaachwa wazi, Naye atafunika mdomo wake wa juu, naye atapiga kelele, ni najis, ni najis. Siku zote ambazo pigo li ndani yake, yeye atakuwa mwenye unajisi. Yeye yu najis, atakaa peke yake, makazi yake yatakuwa nje ya marago. Yatakuwa nje ya marago. Haleluya. Umeona hiyo habari? Ni najis, anatakiwa akae peke yake na makazi yake anatakiwa yawe nje. Sasa huo ndio utaratibu uliokuwa unatumika kwa mtu mwenye ukoma. Lakini huyu mkoma huyu alimsikia Yesu akasema, mimi lazima niende kwa Yesu akaniondolee ukoma. Haleluya. Kuna mtu amekuja kwa Yesu anamwambia Yesu, nataka leo uniondolee hiki, uniondolee kile, uniondolee kile, uniondolee kile. Haleluya. Kwa hiyo yule mkoma alisikia habari za Yesu kama ambavyo tulijifunza kwenye Mathayo sura ya 4 pale tunaona Yesu aliponya, alihubiri habari njema. Ukienda kwenye mstari wa 23 pale anasema akaponya wagonjwa, udhaifu wa kila namna, habari zake zikaenea, wakamletea wenye mateso, wenye pepo, wenye kifafa, kupooza, akawaponya wote. Kwa hiyo huyu mkoma alikuwa ameshapata habari za uweza wa Yesu kwamba anaweza kuponya, anaweza kufungua, anaweza kuweka huru. Alizisikia hizo habari. Haleluya. Na wewe umezisikia habari za uweza wa Yesu? Umezisikia habari za uweza wa Yesu? Unajua Yesu anaweza kufanya nini? Anaweza kukuponya, anaweza kukufungua, anaweza kukubariki, anaweza kukuinua, anaweza kukupatanisha, anaweza kukulipia madeni, anaweza kukufufua, anaweza kukuletea nuru kwenye maisha, anaweza kuleta uzima kwenye maisha yako. Unajua kwamba Yesu anaweza. Kama unajua Yesu anaweza, kama huyu mkoma alivyojua kama Yesu anaweza, piga makofi mengi kwa Bwana. Kwa hiyo huyu mkoma alijua Yesu anaweza, akaamua kuchukua hatua. Sema akaamua kuchukua hatua. Akavunja zile taratibu zote kwamba wakoma ni lazima watengwe. Akatoka kule akaamua kubini, nitajipenyeza mpaka nikutane na Yesu. Haleluya. No matter what, hata kama hali yangu hainiruhusu nitaenda ni mpaka nimfikie Yesu. Hata kama nina hizi changamoto nitaenda, nataka nikifika kwa Yesu nitapata majibu. Amina. Watu ving'ang'anizi ndio wanapataga miujiza. Haleluya. Sema watu ving'ang'anizi ndio wanaopata miujiza. Kama sio king'ang'anizi miujiza huwezi kupata. Utaamua, utasema mimi nitabakia, utabakia kule kule nje ya marago. Haleluya. Mwambie mwenzako usibaki nje ya marago. Njoo kwa Yesu akutakase, akufanyie muujiza. Haleluya. Sasa ukoma huu, ugonjwa wa ukoma, mtu akishaupata hauponi. Kwanza ule ukoma kwenye Agano la Kale ulikuwa unachukuliwa kwamba ni pigo kutoka kwa Mungu kwa sababu ya dhambi. Lilikuwa ni pigo kutoka kwa Mungu kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Kwa hiyo ukiangalia hata yule dada yake Musa, Miriam, alivyofanya lile kosa la kumsema mtumishi wa Mungu, Mungu alimpiga na nini? Alimpiga ukoma. Siku 7 ana ukoma mweupe, amekuwa mweupe kama mpaka umemfanya amekuwa mweupe kabisa, ule ukoma ule. Kwa hiyo ukoma ulikuwa ni mapigo yanayotoka kwa Mungu kwa sababu ya nini? Dhambi. Sema kwa sababu ya dhambi. Ingawa kikawaida, kidunia, kibinadamu, ule ni ugonjwa unaosababishwa na bakteria. Ni ugonjwa unaosababishwa na nini? Na bakteria. Lakini huko zamani wao ule ukoma, Agano la Kale, mtu akiwa na ukoma anajua huyu kapigwa na Mungu. Hichi kipigo hiki. Haleluya. Sasa kama ni pigo la Mungu, ni mpaka Mungu mwenyewe auondoe. Ni Mungu mwenyewe auondoe. Vinginevyo yule mtu ataishi maisha yake yote na ule ukoma mpaka anakufa. Akiwa ametengwa huko, hata ndugu zake hawaruhusiwi kushikamana naye. Yaani anakaa huko peke yake. Haleluya. Sasa huyu mkoma aliona haya maisha ya upweke, ya upeke yangu, maisha haya, akafikiria, lakini huyu Yesu mbona ana nguvu? Mbona anaweza akaniondolea huu msiba? Mbona anaweza kuniondolea huku kutengwa? Mbona anaweza akaniondolea huku kunyanyapaliwa? Mbona anaweza akaniondolea huu? Anaweza akaniondolea na mimi nikaanza kujichanganya na watu wangu tena, nikaendelea na maisha yangu tena. Akasema hapana, lazima nifike kwa Yesu, na nikifika nitaenda kumuomba, sitamshurutisha, nitamuomba kama anataka anitakase. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu amemuelewa, ameanza kumuelewa mkoma.
Ukisoma kwenye kitabu cha Luka sura ya 5, Luka sura ya 5 mstari wa 12, kuna story hiyo hiyo ya mkoma. Hapo unaona jinsi alivyokwenda. Mstari wa 12, Luka sura ya 5 mstari wa 12 anasema, ikawa alipokuwa katika mojawapo ya miji ile, tazama, palikuwa na mtu mmoja mwenye amejaa ukoma. Naye alipomwona Yesu alianguka kifudifudi akamwomba akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akanyosha mkono wake akamgusa akisema, Nataka, takasika. Same story. Hapa tuna, ila hapa imeongezeka kwamba alipomwona alianguka kifudifudi. Aliangukaje? Maana aliona sistahili kuondolewa hukumu, lakini Yesu, ukitaka huruma yako iwe juu yangu, uniondolee hichi kifungo. Haleluya. Kuna mtu anataka kumwangukia Yesu kifudifudi akamwambia Yesu, huu ukoma kwenye maisha yangu, naomba ikikupendeza leo naomba uondoe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ndicho alichokifanya huyu mkoma, akamsujudia. Hapa anasema yule mtu mwenye ukoma akamsujudia. Kusujudu ni kufanyaje? Akainama kama huko ambavyo anasema akaanguka kifudifudi, akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Ukitaka waweza kunitakasa. Haleluya. Kuna mtu anaweza akarudia huo usemi kama wa mkoma? Sema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Ile ukitaka pale manake amemwachia Yesu ndio aamue, hajamlazimia. Akamwambia ukitaka. Yaani wewe ndio mwenye maamuzi ya mwisho kuhusu mimi hii hali yangu. Haleluya. Yesu, wewe ndio mwenye maamuzi ya mwisho. Wewe ndio mwenye tiki. Ukitaka ukaweka tiki nitapona. Usipotaka ukaweka kosa nitabaki na ukoma wangu. Haleluya. Lakini tunamjua Yesu wetu ni mwenye huruma, daima anataka, daima anataka, daima anataka, daima anataka kufungua watu wake, kuwaponya, kuweka huru, kuwatoa kwenye vifungo, kulipa madeni yao, kuwapa uzima, kuwatoa kwenye giza. Hiyo ndio raha ya Yesu. Daima anataka, kama ambavyo na leo anataka amfanyie mtu jambo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo akamwambia Bwana, ukitaka. Tumesema hali ya ukoma nimeielezea, umeielewa. Na nimekwambia zamani kwenye Agano la Kale ukoma ilikuwa ni matokeo ya nini? Ya dhambi. Ni matokeo ya dhambi. Ilikuwa ni kipigo cha Mungu kwa sababu ya dhambi. Sema kipigo cha Mungu kwa sababu ya dhambi. Sema kipigo cha Mungu kwa sababu ya dhambi. Sasa huyu mkoma alivyoenda kwa Yesu, Yesu alivyoenda kwa Yesu pale, alienda ili Yesu amuondolee kile kipigo, yale mateso yaliyoko kwenye maisha yake. Hatujui kama na yeye alikuwa na dhambi au vipi, lakini alikuwa na ukoma. Haleluya. Haleluya. Sasa kawaida ya Mungu, Mungu yoyote ana ili kujionyesha kwamba mimi ni Mungu, ni lazima aonyeshe uungu wake. Haleluya. Na Mungu anaonyeshaje uungu wake? Kwa kuonyesha nguvu zake na uweza wake. Haleluya. Ndio maana Yesu anataka, anataka, anataka. Kwa nini anataka? Ni lazima aonyeshe watu kwamba mimi ni Mungu na ninazo nguvu na ninao uweza wa kufanya yale ambayo hayawezekani na wanadamu. Mpigie Yesu makofi. Kwa hiyo kwa Yesu pale ilikuwa ni nafasi ya kuonyesha tena uweza wake wazi wazi, ili watu wazidi kumwamini Mungu, wazidi kumwamini nguvu zake, azidi kuwapata watu kwa ajili ya Baba yake wa mbinguni. Haleluya. Kwa hiyo Mungu yoyote yule, awe huyu Mungu tunayemwamini sisi, Mungu aliye hai, au hao wanaoabudu miungu yao, ili huyo Mungu ajulikane ana nguvu, ni lazima atoe majibu. Haleluya. Ni lazima atoe nini? Ni lazima atoe nini? Pale palikuwa na madhaifu, mapungufu, ambapo hakuna majibu, huyo Mungu lazima atoe majibu. Huyo Mungu akitoa majibu, watu tunasema huyu ndio Mungu, huyu ndio Mungu, huyu Mungu anaweza, huyu Mungu ana nguvu, huyu Mungu anafanya mambo. Haleluya. Amen. Je, unaye Mungu anayetoa majibu? Unaye Mungu anatoa majibu? Amekupa majibu kwenye maisha? Umekutana na majibu yako? Ulishamuomba ukamwambia Bwana ukitaka unaweza, ukafanya 1 2 3 na akafanya.
Hebu kama alifanya, hebu mpigie makofi ajue kwamba unamshukuru kwamba yeye ni Mungu wako na ana nguvu na ana uweza wa kufanya yale ambayo hayawezekaniki, yale ambayo umeishiwa majibu, yeye anayaleta majibu. Haleluya. Kwa sifa kuu ya Mungu yoyote ni kuonyesha uweza wake ili aaminiwe zaidi, ili aipate mioyo ya wale watu wanaowataka. Ni lazima aonyeshe kwamba nina nguvu, nina uweza. Haleluya. Kwa hiyo mkoma alipofika pale akamwambia, Bwana, ukitaka unaweza kunitakasa. Yesu anataka. Ilikuwa ni nafasi kwake ya kuonyesha kwamba I can do it. Haleluya. Ilikuwa ni nafasi yake ya kuonyesha ule mkutano uliomfuata kwamba mimi nina nguvu za kuweza kufanya yaliyoshindikana, nifuate tu. Amina. Amina. Ana nguvu za kufanya yasiyowezekana, akamwambia ninaweza, I can do that. Naweza kubadilisha hiyo hali ikawa mpya, ukawa mwingine. Follow me uone mambo. Ninaongea na mtu anayempenda Yesu hapa, ambaye Yesu wake anaweza kubadilisha situation yote ikawa mpya, si ndio? Hebu mpigie Yesu makofi anayeweza. Kwa hiyo pale kwake Yesu ilikuwa ni nafasi nzuri sana, kama ambavyo hata leo ibada yote inayofanyika ni nafasi ya Yesu kuonyesha uweza wake, kuonyesha kutaka kwake, kwamba ninataka kuondoa huo ukoma, ninataka kuondoa hiyo shida kwako. Ni wewe njoo ukimwambia Yesu, ukitaka kwenye ibada hiyo ya leo, ukitaka unaweza ukanipa hiki. Unakuja kwa unyenyekevu. Ukija kwa unyenyekevu kwake, yuko amejaa, lazima aonyeshe ukuu wake kwenye maisha yako ili umwamini zaidi. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu anaelewa hiyo, ananielewa? Hebu nani anaelewa afanye mkono namna hii nimuone. Haleluya. Kwa Yesu akanyoosha mkono wake akamgusa akisema, nataka takasika. Nataka takasika. Hayo ni maneno ya mtu anaambiwa leo jioni hii. Kuna mtu anaambiwa, kuna mtu Yesu amempa hilo neno, nataka takasika. Nataka takasika. Haleluya. Huyu ambaye ni neno lake ile, hebu apige makofi aseme hili ni la kwangu. Huyu Yesu leo ananiambia mimi, hamwambii mkoma yule, ananiambia mkoma mimi. Hamwambii mkoma yule, ananiambia mkoma mimi. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu kila mtu ni mkoma hapa, si ndio? Kila mtu ana ukoma. Hakuna mtu anasema mimi sina. Kwa nini? Ukoma lilikuwa ni pigo kwa mtu aliyefanya dhambi. Kama umefanya dhambi tayari ukoma umeingia kwenye maisha yako. Haleluya. Kuna sehemu ina ukoma. Kwa hiyo leo ni siku ya kuja kumwambia Mungu, niondolee ukoma ulioko kwenye maisha yangu. Yamkini hujui ukoma uko wapi, lakini uko sehemu pale, sehemu ambapo dhambi imekushikilia, imekung'ang'ana, pana ukoma pale. Kuna pigo limeingia pale. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu kama nilivyosema, huu ukoma ukiingia unatafuna pole pole, unatafuna pole pole. Hata hujijui kama unatafunwa, wala hujui kama unajipanga humo ndani. Yaani uko ndani unashughulika tu. Ndivyo hivyo hivyo ambapo unakuta dhambi inaingia ndani ya mtu, anaanza kuizoea pole pole tu, inamtafuna pole pole tu, vile vidudu vya dhambi vinaendelea kumelea kule ndani. Vimelea vinasambaa, vimelea vinasambaa, vimelea vinasambaa. Kumbe ukoma ushaingia kule ndani. Kumbe yale madhara ya dhambi yameshaingia mle ndani. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo na ukitaka kujua kwamba ukoma huu unachokifanya, kama nilivyosema, unapiga ganzi, si ndio? Unafanya mchakato wa kumpiga mtu ganzi. Sasa mtu wakati anaanza dhambi, kama tulivyofundishwa siku moja kanisani hapa, wakati unaanza kufanya dhambi unakuwa ni mtu moyo, yani unashtuka, si ndio? Dhambi mara ya kwanza kuifanya, yani lazima ufikirie mara mbili tatu kuifanya. Unakuwa na mtu ambaye unajishtukia, yani unaona kama kila mtu ananiona. Hapo bado haijaanza kukupoza. Ukishajaribu ukaingia kwenye ile dhambi, sasa wadudu wanaanza kukupoza, wanaanza kukutafuna, ili wakianza kutoa vidonda usisikie maumivu. Haleluya. Amen. Kumbe wanatafuna pole pole ile dhambi unafanya, unaendelea, inakupoza, unapoza, unapoa. Baadaye kumbe sasa sisi poza yetu sio mwili unapoza, ni Roho Mtakatifu anapoa. Ni Roho Mtakatifu anapoa. Unajua Roho Mtakatifu anatupigaga kelele sana kama uko hai, ana kelele kwenye uko ndani anakuambia, we, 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 acha hiyo.
Unazijua hizo? Kama moyo wako, dhamiri yako bado iko hai, ile ambayo unajua unashtuka nikifanya dhambi na wahi kwanza kuomba utakaso, kuomba toba haraka haraka ili nisikae ukoma usije wadudu wasije wakasambaa. Haleluya. Ukiwahi ukajitakasa mapema, wadudu hawasambai, unawaua mapema kabla hawajafanya kikao kwenye roho yako, wadudu wa dhambi. Sasa ukiacha ukizoea hiyo dhambi fulani ambayo unaweza kuta kila unakuta kuna mtu ana dhambi fulani ameizoea. Kama ambavyo tunafundishwa kila wakati, labda amezoea kusema uongo. Yaani ameshasema uongo kiasi kwamba ameshapigwa ganzi. Yaani uko ganzi nzi, akidanganya hata ashtuki kwamba amedanganya. Manake wale wadudu wa uongo wameshasambaa, ni kama yule mkoma, lile donda likitoka asikii hata kama pana kidonda wala pananuka, asikii kwa sababu hata pua hainusi, macho yenyewe ashakufa, hata haoni kama ana kidonda. Kwa nini? Shapigwa ganzi hiyo. Haleluya. Kumbe ndivyo hivyo hivyo kiroho, ukoma ukifanya dhambi unapata ukoma huo wa kiroho, unakupiga ganzi. Ukikupiga ganzi huoni ile dhambi unayofanya kama ni dhambi tena, unaona ni kitu cha kawaida. Kwa nini? Roho Mtakatifu kashatulia. Kama ambavyo wale zile sensi za umeumia, panauma zilivyokufa kwenye mwili wa mtu mwenye ukoma, ndivyo hivyo hivyo na ukoma wa rohoni ukimwingia mtu, sensi ile Roho Mtakatifu ile anayesema kwenye dhamiri zetu anakuwa amepozwa. Kwa hiyo haumsikii tena. Hata ukienda njia labda alikuwa anakuambia, "Wewe usiende, kuna shimo hapo, utatumbukia wewe." Unasema, kuna shimo. Unarudi kwa sababu bado sauti yake inasikika. Lakini ukishaanza kuishi maisha ya dhambi, ukoma ukaingia ndani, ukakupooza, Roho Mtakatifu haezi, hata ile sauti akisema hauisikii tena. Mwanzo unaweza kuwa ulikuwa unaona ni sauti nzuri, lakini baadaye unaona ni sauti yenye makelele. Haleluya. Hizo ndio ukoma unavyofanya kazi rohoni. Ndivyo hivyo ambavyo unapooza watu. Ukishapooza watu hawamsikii tena Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hata akifanya dhambi haumii wala hajisikii kama amefanya jambo lolote baya. Ndio maana nasema hakuna ambaye hana ukoma. Haleluya. Kuna mtu anakuja kumwambia Yesu, leo ukitaka unaweza kunitakasa. Kuna mtu amekuja kumwambia Yesu, ukitaka unaweza kunitakasa. Unaambia Yesu, ninahitaji kutakaswa. Nahitaji kutakaswa. Huu ukoma unitoke. Haleluya. Haleluya. Na kama nilivyosema, tumesema mkoma inaenda with time, inaanza kula. Inakula viungo, inakula viungo, inakula mpaka anakuwa anaishia kuwa mlemavu. Kuna watu wengi wanatembea lakini ni walemavu. Kiroho wameshalemaa. Kiroho wameshalemaa kwa sababu ukoma umeshatafuna vidole, umeshatafuna miguu, umeshaua macho, sensi zimekufa. Kwa hiyo mtu ni mlemavu anayetembea lakini hajielewi kama ni mlemavu. Haleluya. Unashangaa tu kuna mambo hauwezi kufanya, hayafanyiki. Kumbe kuna ulemavu uliosababishwa na ukoma wa kiroho ulioko ndani yako. Kuna mtu ananielewa hapa? Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unahitaji kusema Yesu, ni ukitaka naomba uiname, usujudu, unyenyekee mbele za Yesu. Ninahitaji Yesu, ukitaka naomba unitakase. Na tulijifunza utakaso ni nini? Utakaso ni kusafishwa, ni kuwekwa safi tena, kwa lugha rahisi. Kuwekwa safi tena. Maanake huyu mkoma alikuwa anamwambia Yesu, ukitaka unaweza kuniweka safi tena. Unaweza kunifanya nikawa safi tena. Maanake ule ukoma ni kama mtu ni mchafu, yani ambaye yani yupo yani yuko yuko tu, si ndio? Anamwambia Yesu, ukitaka unaweza ukaniweka safi tena, ukanifanya na mimi nikawa kama wengine tena, nikapata viungo vyangu tena, nikawa whole tena. Haleluya, ili niweze kujichanganya tena. Amina. Ndiyo maombi yaliyokuwa ya mkoma, Yesu nisafishe tena, Yesu nifanye kuwa safi tena, Yesu nifanye kuwa safi tena. Kuna mtu anamwambia Yesu fanya hapa pawe safi tena. Kuna mtu ndoa yake ni chafu, ina ukoma. Mwambie Yesu, naomba ufanye ndoa yangu iwe safi tena. Naomba fanye biashara. Kwenye biashara yako umeshajichanganya humo. Umechanganya na mambo mengine na ukoma ukaingia. Unaona mambo yamelemaa lemaa tu. Unamwambia Yesu, naomba usafishe biashara yangu iwe safi tena. Maana yake ikamate network na Roho Mtakatifu tena. Roho Mtakatifu aanze kuiendesha Tena, nisiendeshwe tena na dhambi. Haleluya. Haleluya. Maanake kwa hiyo kumwambia Yesu nitakase, niwe safi tena, ni kumwambia Yesu ninaomba network yangu ikamate tena. Kuna mtu anataka network yake ikamate tena kwa Roho Mtakatifu? Anamwambia Yesu, naona network yangu imeshuka, iko very down. Hazisomi. Kama hazisomi, unamwambia ukitakaswa zinapanda, zile basi zinapanda tu. Pa, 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 pa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hata akisema acha, unasikia. Haleluya. Usifanye, unasikia. Lakini kama ziko chini, hata akisema acha, hausikii. Usiende huko, usikii. Kwa nini? Yaani zimeshuka, havisikiki. Lakini leo kwa neema ya Mungu utakaso utapita na tutaanza kusikia tena, network zitarudi kwenye nafasi yake, zitapanda, tutaanza kumsikia Roho Mtakatifu na ataanza tena kuongoza maisha yetu kwa upya. Na tukiongozwa kwa upya tunajua kwamba tutaenda katika njia ya Bwana, na ukienda kwenye njia ya Bwana dhambi haiwezi kukupata. Na hata dhambi ikikupata, unao ujasiri wa kukusogelea kiti cha rehema na kumwambia Bwana, nimekosa, nitakase tena, na sasa nioshe, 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 sitaki kukosana na wewe. Haleluya. Haleluya. Na hayo ndio maisha ya Mkristo anayempenda Mungu. Daima mwambie Mungu, ninataka kupatana na wewe, sitaki kukosana na wewe, sitaki kukosana na wewe, sitaki kukosana na wewe. Ninakupenda kwa kiasi ambacho sitaki kukosana na wewe. Haleluya. Amen. Ukimwambia Mungu daima hivyo, ukiwa na maisha yako na Yesu kwamba Yesu, mimi sitaki kukosana na wewe, yani hata iweje, afadhali nikosane na dunia nzima lakini sio na wewe. Afadhali nikosane na kila lakini sio na wewe. Ukikosana na Yesu unaenda wapi? Ukikosana na Yesu unaenda wapi? Ndio unaishia kuwa kutengwa huko. Haleluya. Kwa sababu dhambi zinatutenga na Mungu, si ndio? Moja ya madhara ya dhambi ni kutengwa. Ndio ukoma huo, unatengwa, unatengwa na Mungu. Yaani huwezi kukaa na Mungu wakati una dhambi, haiwezekani. Mungu hawezi kujichanganya hapo, si ndio? Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ukiona una dhambi ujue umeshatengwa. Yaani kimbia dhambi. Ndio maana neno la Mungu linasema ikimbie dhambi, ikimbie, kimbia zinaa, kimbia uongo, tukimbie dhambi. Haleluya. Dhambi ni ukoma. Sasa ukijua kwamba dhambi ni ukoma, jipigie picha mwenyewe. Ukishafanya dhambi, jipigie mtu mwenye ukoma yukoje, alafu ujitizame. Yaani ndio niko namna hii. Alafu kama hujui, si una touch. Ambaye hujawahi kuona mtu mwenye ukoma, si ziko sim touch siku hizi. Haleluya. Si kuna sim touch hizi, sim janja. Nenda mtandaoni, andika mtu mwenye ukoma anavyoonekana. Alafu umwangalie yule mtu mwenye ukoma anavyoonekana. Alafu ukishamuona yule mtu mwenye ukoma anavyoonekana, ujiangalie, mimi nikitenda dhambi ndio naonekana hivi katika ulimwengu wa roho. Alafu ukiona hivyo, utasema kama ndio naonekana hivi, hivi ndio babangu wa mbinguni ananiona hivi, utakimbia dhambi, utaichukia dhambi, utasema hapana, dhambi mimi ushirika na wewe basi. Ninaongea na mtu anayenielewa mahali hapa jamani. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo huyu mkoma akamwambia Yesu, ukitaka unaweza kunitakasa. Na Yesu akanyoosha mkono wake akamgusa. Kama nilivyosema, kwa Yesu ilikuwa nafasi ya kuonyesha nguvu na uweza wake unavyoweza kutenda kazi kwenye maisha ya watu wake wale wanaomwamini. Na huyu mkoma kwa namna yoyote ile aliamini uweza wa Yesu, aliamini nguvu za Yesu, ndio maana alimfuata Yesu akamuomba amtakase. Haleluya. Kama ambavyo na wewe umemwamini Yesu, umeona uweza wa Yesu, na leo umekuja tena kwake Yesu huyo huyo kusikia na nini kwako, basi na leo kwa namna ya pekee umwambie Yesu, naomba unitakase. Mpigie Yesu makofi. Haleluya. Kwa hiyo kama nilivyosema, Yesu akanyosha mkono wake akamgusa akisema, nataka takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Na mara ukoma wake, na mara ukoma wake ukafanya nini? Ukimwendea Yesu ni hapo amelimaliza hilo. Haleluya. Limeisha hilo. Mwambie mwenzako hilo limeisha. Wewe leo surrender tu. Sujudu kwa Bwana tu, msujudie Bwana tu, mnyenyekee Bwana tu, hilo limeisha hilo. Haleluya. Anasema mara ukoma wake ukatakasika. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kama vidole vilivyokuwa vimekatika, vidole vilifanya nini?
Kama vidole vyake vilikuwa vimekatika huyo mkoma, vilifanya nini? Vilifanya nini? Sema kwa nguvu, vilifanya nini? Vikaota vingine. Haleluya. Amen. Macho yalikuwa yamefunga, akafanya nini? Mwili ulikuwa umejaa vidonda kila, si unamkumbuka Naamani? Naamani mkoma, si tunamfahamu story ya Naamani mkoma? Yule aliyeenda akaambiwa na mtumishi wa Mungu Elisha, nenda akajizamishe mara saba kule kwenye ule mto. Alikuwa ameshaharibika, lakini alipoenda kule akatoka kama na ngozi ya mtoto. Ngozi ya mtoto gani? Changa. Kwa hiyo huyu aliyetakaswa na Yesu alipotoka pale alikuwa kama mtoto, alikuwa kama ngozi ya nani? Mtoto mchanga. Ngozi ya mtoto mchanga unajua ilivyokuwa nzuri, inateleza, iko laini, yani ni safi nzuri kabisa. Haleluya. Na kule alisema kama mtoto mchanga hana dhambi. Haleluya. Ndio maana akasema ngozi kaka mtoto mchanga hana dhambi, yuko safi, yani hana umo ndani, hana kiroho, yuko kiroho safi. Haleluya. Maana baada ya mkoma kutakasa walivyokuwa pale akawa ni mwingine, yuko kiroho safi, anaanza kujichanganya, anaweza labda alikuwa ameshaliwaliwa humo, hata huku zimeliwa hizi, hawezi kucheka, anaweza kutabasamu tena. Vidole vya miguu vilikuwa vimeshakatika. Unajua wale wanakatika mpaka vidole wanabakia na hichi kidude cha miguu tu. Huku mbele kuna ishaga humu. Unakuta anavaa madude fulani hivi kama maboksi sijui nini, wanatengeneza viatu vyao fulani, unakuta wanatembea kama wana makwato ya ng'ombe hivi. Yaani mguu umeisha. Lakini baada ya utakaso mguu karudi tena, akaanza kucheki na vidole vyake, anavifanya fanya namna hii, anavinyoosha nyoosha, anavinyoosha nyoosha, akijiangalia naona nimependeza. Haleluya. Wale walikuwa wanamwambia mpaka amfikie Yesu lazima alinyanyapaliwa sana. Wewe unaenda wapi? Wewe unaenda wapi? Wewe mtoka hapo. Wewe mkoma unafanya nini? Wewe unafanya nini? Baada ya Yesu kumtakasa ilikuwaje? Akaanza sasa kwa kutembea kijasiri, akienda akijichanganya. Habari yako kaka, unajichanganya changanya humo. Kwa nini? Umetakasika, umekuwa mpya kama mtoto mdogo. Haleluya. Haleluya. Ndivyo hivyo hivyo dhambi, ukiishi kwenye dhambi unakuwa umeharibika. Wewe ukitembea barabarani unafikiri kama uko sawa, lakini kiukweli umeharibika haribika, yani hauna, yani uko ovyo. Lakini ukishatakasika unakuwa kama mtoto mdogo, unakuwa mpya tena, unakuwa na yani unakuwa new. Tulijifundishwa Jumapili hapa, nguvu ya ufufuo inakufanya unakuwa mpya, unakuwa mpya. Na ndio hiyo nguvu hiyo hiyo ambayo ni nguvu ya Yesu Kristo iliondoa ukoma ndani ya huyu mtu, yule mtu akawa mpya. Haleluya. Akatakasika, akafanywa safi tena, akatoka kwenye kutengwa, akaingia kwenye mchanganyo. Maisha yake yaliyokuwa yamelazwa usingizi kwa sababu ya ukoma yakaamka tena, yakaanza kwenda tena. Haleluya. Ujue ukoma unamfanya mtu alale usingizi, maisha yake yanakuwa yamelazwa, yuko kwenye usingizi wa mauti, pale anasubiri kufa tu. Amina. Lakini baada Yesu akumtakasa usingizi, kwenye ule usingizi wa mauti akanyanyuka, akatoka, akawa mtu mpya tena. Akamwambia nenda ukajionyeshe, peleka ushuhuda huko, nenda ukaonyeshe, maanake ukaonyeshe nguvu ya Mungu iliyofanya kazi, nguvu ya Mungu inavyoweza kubadilisha mtu. Wale waliokuwa ukajionyeshe, maanake alikuwa haruhusiwi. Sasa ukajionyeshe ili upate tiketi ya kujichanganya na maisha yako yaendelee mbele katika jina la Yesu. Hebu mpigie Yesu makofi mwenye nguvu na uweza usio wa kawaida. Haleluya. Na kwenye kitabu cha Mathayo, huu ndio muujiza wa kwanza Yesu anafanya. Huu ndio muujiza wa kwanza Yesu anafanya. Kama ambavyo kwenye kitabu cha Yohana tuliona muujiza wa kwanza ni ile harusi ya Kana. Kwenye Mathayo huu ndio muujiza wa Yesu wa kwanza, kumponya mkoma. Kuna mtu anakwenda kupokea muujiza wake leo. Kuna mtu anakwenda kupokea muujiza wake leo. Kuna mtu anakwenda kupokea muujiza wake leo. Kuna jambo ambalo unaona limeshindikana, halifanyiki, lakini Yesu mwenye nguvu zote, ambaye ndiye Mungu wetu, na Mungu wetu anapenda kuonyesha nguvu zake. Anapenda aonyeshe nguvu, anapenda kuonyesha uweza wake. Leo anataka kumuonyesha mtu nguvu na uweza wake hapa. Haleluya. Mtu ambaye amesarenda na amenyenyekea, akamwambia Bwana ukitaka nionyeshe. Haleluya. Naye anasema niko tayari, nataka, nataka na nataka, nataka. Haleluya.
Anataka, sema anataka. Sema anataka. Kwa hiyo unaweza kumwambia Yesu, Yesu Bwana, ukitaka unaweza. Huyu alimwambia unaweza ukanitakasa. Wewe unataka Yesu akitaka aweze kukufanyia nini? Haleluya. Mwambie Yesu, ukitaka unaweza ukaniponya. Ukitaka unaweza ukanipatia kazi. Ukitaka unaweza ukanipatia mtaji. Ukitaka unaweza ukanipatia mume mwema. Ukitaka unaweza ukambadilisha huyu. Ukitaka unaweza ukaniinua tena Bwana, maana naona nimelala usingizi vya kutosha. Ukitaka Yesu unaweza, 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 unaweza ukabadilisha biashara yangu ikawa mpya tena. Ukitaka unaweza ukafanya ndoa yangu ikawa mpya tena. Ukitaka unaweza ukafanya masomo yangu yakawa mazuri tena. Ukitaka unaweza unataka nini? Unataka Yesu afanye? Anataka. Yeye anataka. Yeye ni Mungu mwenye uweza, mwenye nguvu. Anataka kuonyesha nguvu zake, anataka kuonyesha uweza wake. Yuko tayari. Wewe unataka nini kutoka kwake leo? Mkoma alitaka atakaswe ule ukoma wake. Wewe unataka Yesu afanye nini? Pita kwenye maisha yako, angalia pale ambapo hauwezi. Maana tunajua muujiza ni jambo ambalo linatendeka nje ya uwezo wa kibinadamu. Binadamu hawezi kufanya, yani ni nje ya uwezo wa kibinadamu. Anasema hii issue, only Jesus can save me. Ni Yesu tu anaweza kaniokoa hapa. Ni Yesu tu anaweza kubadilisha hii situation. Only Jesus, only you Jesus, only you Jesus. Hapa nimeenda, nimefanya, nimezunguka, nimezunguka, imeshindikana. Ninahitaji muujiza. Huyu mkoma alikuwa anahitaji muujiza. Alihitaji muujiza. Maana yake alijua ukoma huu hauponi. Ingawa kimwili ukiwahi kuna dawa za kuponya, lakini sijui wakati huo kama kulikuwa kuna dawa za kuponya, hazikuwepo. Sasa hivi dawa zipo, lakini ukichelewa dawa umeshachelewa, umeshalika vidole, ukilika vidole havioti tena. Only kwa miracle, only miracle can make your hands or your fingers to grow again. Miracles tu. Na leo hiyo miracle iko kwa ajili ya mtu. Kuna mtu anataka, Mungu anataka amfanyie mtu muujiza. Yamkini kuna sehemu zilikuwa zimeshalemaa, zimeliwa na ukoma, zimelemaa. Kuna vidole vingine vimeshalika, unashangaa mtu kazi hazifanyiki. Kumbe huyo mtu katika ulimwengu wa roho ni mlemavu, hana vidole. Atafanyaje kazi wakati vidole vimeliwa na ukoma? Leo Bwana anataka kumtakasa mtu mahali hapa. Leo Bwana anataka kumuinua tena mtu mahali hapa. Leo Bwana anataka kurudisha hivyo vidole vilivyoliwa, watu wafanye kazi. Kazi zilikuwa hazifanyiki, kazi zianze kufanyika tena. Mikono yako ikae sawa sawa. Unaweza ukasema mbona nina mikono? Una mikono ndio, lakini mikono hauna. Katika ulimwengu wa roho hauna mikono, imeshaliwa. Haleluya. Kuna watu wanasema wanatembea, wanatembea, anasema mbona hatua zangu haziendi, mbona napiga hatua sisogei. Kumbe miguu yako imeliwa na ukoma, imebakia vile vigingi tu vile vya kutembea kama kwato za ng'ombe, vya kutembea kama wanaitaga wale wanawaita vibwengo, wale wanatembea kwa kwa kwa. We umeshaliwa miguu, unasema mambo yangu hayapigi hatua. Umeliwa ukoma, umekula. Umekula kwa nini? Kuna dhambi unaiendekeza, kuna dhambi umeikalia, kuna dhambi umeilalia. Leo Yesu yuko tayari kukutakasa, yuko tayari kukuosha tena, uwe safi tena, miguu yako yote upya, vile ile soli itoke na vidole vyake vitoke, uanze kutembea, uanze kupiga hatua, uanze kwenda kwenye Kanaani yako. Ni lazima Yesu akutakase, mwana wa Mungu. Ni lazima Yesu akutakase, ni lazima Yesu akuoshe, akufanye safi tena, akuwezeshe tena, akuinue tena, akutoe hapo tena, uweze kwenda pale. Huwezi peke yako, unahitaji muujiza. Unahitaji muujiza, unahitaji. Akili ya kibinadamu haiwezi, sayansi haiwezi kuotesha vidole. Labda wakupe vidole vya bandia, lakini sio vidole tulivyo navyo hivi tulivyoumbwa navyo. Tulivyoumbwa navyo ni Yesu mwenyewe anaweza akaviotesha tena kwa nguvu na uweza wake alionao, kama alivyomtakasa huyu mkoma. Ni kiasi cha wewe kusema Bwana, nimesarenda kwako, ninahitaji kutakaswa tena, nifanye safi tena, ninyanyuke tena, nisimame tena, niendelee Bwana, niondoe kwenye usingizi wa mateso. Nimekaa kwenye ukoma vya kutosha, ukoma umenitenga, nimetengwa, nimetengwa kwa sababu ya hili, nimetengwa kwa sababu ya lile. Bwana, nimetengwa kwa sababu ya kile. Ona Bwana maisha yangu, oh, watu wananinyoshea vidole, ninaonekana ninanuka, ninaonekana nisiyefaa, ninaonekana mchafu. Leo Bwana, nitakase niwe safi tena, sina njia nyingine, nahitaji muujiza. Unahitaji muujiza. Mkoma aliona hapa, I need a miracle. Na yuko miracle worker Jesus, miracle worker Yesu, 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 miracle worker Yesu. Yesu ndiye miracle worker. Hatuna miracle worker mwingine, ni Yesu peke yake anaweza akabadilisha, akatubadilisha tukawa kama watoto wachanga, tukawa wapya tena, tukapata heshima tena, tukaheshimika tena. Ile heshima iliyokuwa imeondolewa na ukoma, Yesu anaweza akaiondoa, ukaheshimika tena kwenye familia yako, ukaheshimika tena mtaani kwako, ukaheshimika tena kazini kwako, ukaonekana anayefaa. Ukoma unasababisha uonekane haufai. Haufai. Ukoma unasababisha hauwezi kufanya kazi, unakuwa tegemezi. Ukoma, maana huna mikono, unafanyaje kazi? Huna miguu, unafanyaje kazi? Huna macho, unafanyaje kazi? Unahitaji mtu akushike. Ndio maana wale walikuwa wanashika ile fimbo mpaka uongozwe, mpaka uongozwe. Unataka kuoga, uogeshwe. Unataka kwenda hapa, ufanyiwe. Ukoma. Leo Yesu anataka uondoe ukoma kwenye maisha ya mtu, uanze kujitegemea mwenyewe, usimame mwenyewe, ufanye kazi zako mwenyewe, huo upofu uondoke kwenye macho, uanze kuona maisha, uanze kuyaona maisha kwa jicho lingine, uanze kuyaona maisha vile Mungu anataka uyaone. Haleluya! Yuko miracle worker mahali hapa. Yuko miracle worker. Yuko miracle worker. Mimi ninamwamini, ninajua anafanya miujiza. Yesu anafanya miujiza mingi, miujiza isiyo na idadi. I will never doubt my God. Sitaka ni doubt nguvu ya Yesu kwenye maisha yangu, maana ninajua anavyoweza kufanya kazi. Hajawahi kuniangusha, hajawahi kunikimbia. Kila siku ananiambia, you can do it my daughter, you can do, don't worry, niko pamoja nawe mwanangu, songa mbele, nimekubeba, hauko peke yako, endelea mbele. Sina wasiwasi, ninajua nguvu yake. Haleluya. Yesu, ninakupenda. You are a miracle worker. You are a miracle worker. Nashukuru Mungu, ni mtenda miujiza. Wewe ni mtenda miujiza. Yesu anatenda miujiza. Yesu anatenda miujiza. Yesu anafanya miujiza. Yesu anafanya miujiza. Yesu anafufua, Yesu anauisha, Yesu anabadilisha, Yesu anageuza, Yesu anafanya vitu vinakuwa vipya. Yesu anainua tena. Yesu anainua tena. Yesu anakuonyesha mwanga mpya. Yesu analeta matumaini. Yesu anakuambia inawezekana, usikate tamaa. You can do it. Unaweza kwenda mbele. Niko pamoja nawe, usiogope. Ni Yesu tu mwenye maneno hayo, na hayo maneno ni amina na kweli. Hayajipingi pingi. Akisema anachokisema amekimaanisha. Ni Yesu tu. Ni Yesu tu. Ni Yesu tu. Na uweza wake unafanya kazi. Unafanya kazi. Unafanya kazi sana. Unafanya kazi sana. Unafanya kazi sana. Mimi mwenyewe sikutarajia kama ningesimama mahali hapa hii Ijumaa ya leo nikiwa na nguvu nikimtumikia Mungu namna hii. I never, sikuwahi sikuwaza, maana nilijua ninakufa, nilijua ninaondoka kwa jinsi ambavyo shetani anataka kuniondoa namna kwa sekunde namna hii. Naona siwezi tena. Naona nimekata tamaa, si Mungu, hivi ndio nakufa namna hii, hivi ndio naondoka namna hii, hivi ndio hali yangu ina change namna hii. Lakini yuko miracle worker anayebadilisha hali, anayegeuza, anayefanya upya, anauisha tena, analeta uzima tena, analeta afya tena, akarudisha afya tena, akarudisha uzima tena, akarudisha nguvu tena, nikasimama tena, na nimesimama tena, na nitaendelea kusimama tena katika jina la Yesu. Kwa nini? Miracle worker yuko hai, anafanya kazi, halali wala hasinzii, kwa ajili anayemtumainia, kwa ajili anayenyenyekea chini ya mkono wake, chini ya uvuli wa mkono wake, akiamini nguvu zake, akiamini uweza wake, anajua Bwana unaweza kufanya. Unaweza Yesu. Unaweza Yesu. Amini Yesu anaweza na atafanya jambo kwenye maisha yako. Leo ni siku ya muujiza wako. Leo ni siku ya muujiza wako. Hii siku ilikuwa siku ya muujiza wa mkoma. Huyu mkoma alipata muujiza, na leo wewe na mimi tunakwenda kupokea muujiza.
Weka katika mkao wa kupokea muujiza, na huo muujiza hautakukosa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mara utapokea muujiza wako, mara utapokea muujiza wako, mara utapokea ushuhuda. Utakwenda kushuhudia kwamba Yesu amenifanyia muujiza, amenifanyia muujiza. Mtenda miujiza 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 amenifanyia muujiza. Wewe atakufanyia muujiza. Alimfanyia mkoma, wewe na wewe, mimi na wewe tuna ukoma. Atafanya muujiza, atafanya muujiza, atafanya muujiza, atafanya muujiza, atafanya muujiza. I don't doubt that. Ninaamini hivyo, atafanya hivyo. We amini tu pamoja na mimi, muujiza wako ukufikie hapo, muujiza wako ukufikie hapo. Amini tu, mimi naamini, I believe, just believe, just believe. Upokee muujiza wako, mambo yako yabadilike, kesho yako iwe mpya. Akutoe hapo ulikotengwa, akutoe hapo ulikokwama, akutoe hapo ulikolala usingizi, akutoe hapo ulikodharauliwa, ukaheshimike tena, ukasimame tena, ukasonge mbele tena, ukafanye kazi tena, ukaendelee tena, ukafike pale anapokutaka ufike katika jina la Yesu. Yesu ni mzuri. Yesu ni mzuri. Hallelujah. Yuko miracle worker, just believe. Yuko miracle worker, just believe. Yuko miracle worker, just believe. Yuko anayeweza, yuko anayetenda, yuko anayefanya. Amini hivyo, itakuwa hivyo. Hakika leo, siku ya leo, hutaisahau kwenye maisha yako. Mkoma ile siku aliyotakaswa, hatokaisahau. Alisimulia, akasimulia, akasimulia mpaka siku anakwenda kaburini alikuwa anasimulia, na watu walisimulia na kusimulia mpaka ikaandikwa kwenye Biblia. Leo tunaendelea kuisimulia. Ni muujiza, muujiza utasimulia na kusimulia na watu watabarikiwa na watu watageuzwa, kama story ya mkoma tunaposimulia leo, na inakubariki na kugeuza na kufanya. Pigie tena Yesu makofi. Haleluya. Leo Yesu atakunyoshea mkono na kukugusa katika jina lake takatifu. Amina. Yesu anakwenda kumnyoshea mtu mkono leo. Yesu anakwenda kugusa maisha ya mtu leo katika jina lake takatifu. Haleluya. Yesu atasema neno kwa ajili yako leo. Sema amina kubwa. Yesu atajibu hitaji lako leo. Sema amina kubwa. Utapokea majibu kutoka kwa Yesu leo. Sema haleluya. Utapata ushuhuda leo. Sema amina. Just believe. Mwambie mwenzako just believe. Mwambie just believe. Kuna ushuhuda leo. Mwambie kuna ushuhuda. Kuna majibu leo. Kuna mguso wa Yesu leo. Kuna mkono wa Yesu leo. Kuna muujiza wako leo. Kama unaamini mambo hayo, sema amina kwa Bwana. Mpigie Yesu anayekwenda kufanya mambo hayo kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Unaamini katika uweza wa Yesu? Unaamini Yesu anaweza? Unaamini Yesu anaweza? Unaamini anaweza kupa mara 10 ya lile hitaji lako unalolitaka? Anayeamini katika mara 10 apokee mara 10 kwenye ile analolitaka katika jina la Yesu. Amen. Mara 10, sema mara 10. Ukitaka uzima mara 10. Haleluya. Kama kuna mapatano unahitaji kwenye ndoa yako mara 10. Haleluya. Kama unataka kulipiwa madeni mara 10. Haleluya. Mwambie mwenzako iko mara 10 leo kutoka kwa Yesu. Mwambie iko mara 10 kutoka kwa Yesu leo. Nami nimeipokea kwa imani, nayo itakuwa yangu na itadhihirika katika jina la Yesu. Amina kubwa kwa Yesu. Kuna mtu anaweza akamshangilia tena Yesu kwa kuwa anaweza, kwa kuwa anaweza, na uweza ni wake, na uweza ni wake. Haleluya. Leo Yesu anataka, leo Yesu anataka kumpa kitu mtu, anataka, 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 na ndivyo itakavyokuwa. Amen. Haleluya. Sasa leo sitaimba, leo niko na mtu wangu mmoja anataka kuniimbia. Kuna wimbo leo Roho Mtakatifu alinipa ni uimbe.
Alafu Visi akauimba, Visi akanidaka. Haleluya. Lakini nikafurahi kwamba ni Roho alikuwa anaongoza huo wimbo uimbwe leo. Haleluya. Sasa mimi leo nataka nisaidiwe kuimba na mtu mmoja hivi, nimemwomba anisaidie kuimba. Sasa wewe mtu wangu unayenisaidia kuimba, naomba uje unisaidie kuimba ule wimbo unaimbwa, Unaweza Yesu, oh, unaweza Yesu. Aya, njoo utasaidie kuimba Unaweza Yesu. Karibu Joel, njoo nisaidie kuimba siku ya leo. Amina. Joeli, karibu. Leo Joeli ananisaidia kuimba. Amina. Mpigie Yesu makofi kwa ajili ya mtumishi wake Joeli anayekwenda kutusaidia na kutuimbisha huo wimbo. Haleluya. Amina. Karibu Joeli, utuimbie ule wimbo Unaweza Yesu. Yesu anaweza. Unavyoimba imba wimbo ukiamini katika uweza wa Yesu. Amina. Karibu.
Unaweza Yesu, oh, unaweza Yesu, unaweza Yesu, oh, unaweza Yesu, unaweza, unaweza Yesu, oh, unaweza Yesu, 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 unaweza, unaweza Yesu, oh, unaweza Yesu, unaweza Yesu, oh, unaweza Yesu, yele yelele, yelele yelele, yelele yelele, unaweza Yesu, yelele yelele, yelele yelele, yelele yelele, unaweza Yesu, unaweza Yesu, oh, unaweza Yesu, unaweza Yesu, oh, unaweza Yesu, unaweza, unaweza Yesu, oh, unaweza Yesu, unaweza Yesu, oh, unaweza Yesu, yelele yelele, yelele yelele, yelele yelele, unaweza Yesu, yelele yelele, yelele yelele, yelele
yelele, unaweza Yesu.
Shangilie Yesu anayeweza. Haleluya. Unaamini Yesu anaweza? Unaamini na wewe unaweza? Kuna mtu ambaye hawezi hapa? Kuna mtu ambaye hawezi hapa? Wewe unayeweza jipigie makofi useme ninaweza, maana nina Yesu anayeweza. Mungu akubariki Joel, asante kunisaidia kuimba leo. Nitakuomba na siku nyingine. Basi unaweza ukaketi kwa furaha kabisa ukimshangilia Yesu anayeweza. Amina. Tunaendelea na safari yetu ya Ni Yesu Tu 2025 hapa Kids of Christ ni Yesu Tu. Na tunaendelea na mafundisho yetu kuhusu Yesu tu. Haleluya. Wiki iliyopita tulijifunza habari za hotuba ya Yesu mlimani. Naamini unakumbuka mawili matatu kuhusiana na ile hotuba, si ndio? So unakumbuka mawili matatu manne kuhusiana na ile hotuba ya Yesu mlimani? Wanaokumbuka hebu nione mkono wao kwamba ninakumbuka zile habari za Yesu, zile heri, zile wewe ni nuru, wewe ni chumvi, yale mafundisho ya Yesu kwa wanafunzi wake. Leo tunaendelea na kitabu cha Mathayo Sura ya 8 na nitasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Injili ya Mathayo sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Kama umefika sema amen. Basi tusome kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Naye aliposhuka mlimani, makutano mengi walimfuata, na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, Nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Yesu akamwambia, Angalia, usimwambie mtu, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukaitoe sadaka kama alivyoamuru Musa, iwe ushuhuda kwako. Haleluya. Naye Yesu aliposhuka mlimani, makutano mengi walimfuata, na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, Nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Yesu akamwambia, Angalia, usimwambie mtu, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukaitoe sadaka kama alivyoamuru Musa, iwe ushuhuda kwao. Haleluya. Haleluya. Sema, Bwana ukitaka waweza kunitakasa. Bwana ukitaka waweza kunitakasa. Basi tunaona hapo Yesu akiwa amefuatwa na makutano mengi, kama ambavyo na sisi leo tumemfuata mahali hapa, si ndio? Tumemfuata Yesu kama wale makutano walivyomfuata. Na tazama, anasema akaja mtu mwenye ukoma. Sema mtu mwenye ukoma. Sema mtu mwenye ukoma. Wangapi walishia kuona mtu mwenye ukoma? Wangapi walishia kuona mtu mwenye ukoma? Haleluya. Kwa sisi tuliokaa Kigamboni tangu zamani tumewaona sana wale wakoma, tulikuwa tunavuka nao kwenye pantoni, wale wanaokaa Nunge wale. Haleluya. Kwa hiyo ukizungumzia ukoma tunauelewa ukoma ukoje. Amina. Ukoma ni ugonjwa unaosababishwa na bakteria, na wale bakteria wanasema wakiingia kwenye mwili wa mtu hawaonekani mara moja. Wanaweza kukaa kule ndani ya mtu hata miaka 5 mpaka 20, wanajipanga tu humo. Wakishatoka wanaanza kutoa madonda, na yale wanapokaa mle ndani wanafisha mwili, mwili unakufa ganzi. Kwa hiyo wale watu wakianza kutoka madonda hata hawajui kama wanatoka madonda, wala yale madonda hawasikii maumivu. Kwa hiyo unakuta kile kidonda kinakula tu, hasikii hata kama kinauma, kinakula kinakula kinakula, wala si kama kinauma, kwa sababu wale wadudu wameshafisha ganzi. Haleluya. Na tokeo yake wanakuta wanachelewa kwenda hospitali, na wakichelewa kwenda hospitali unaanza kuona vidole vinakatika, vinakatika. Ukiwakuta wengi unakuta hawana vidole, alafu macho wanapata upofu, uono unafifia, unakuta hawaoni vizuri. Yaani wakitembea saa nyingine unakuta wamepeana, wanashikana fimbo, wanaongozana. Ulikuwa wakati ule tukikutana nao unakuta hata watano, mmoja ndo anaona, wengine wameshakufa macho, wanaenda namna hiyo, wanapelekana hivi. Ukoma, sema ukoma. Sema ukoma. Kwa hiyo ulikuwa ni ugonjwa ambao yani, alafu ukikutana naye yule mtu anatoa harufu, kwa sababu kwanza haelewi yale madonda. Kwa hiyo anatoa harufu wala hayamsumbui kwa sababu hayaumi. Kwa hiyo wale walikuwa wanachukuliwa wanafanya nini? Wanatengwa. Sema wanatengwa. Sema wanatengwa. Kwa hiyo hata pale huku kulikuwa kuna ile nyumba yao kule Nunge, si kama bado ipo. Walikuwa wanawatenga kule, wanakaa peke yao, hawachangamani na watu. Sasa baada ya Yesu kushuka mlimani pale, watu wengi wakamfuata. Kati ya watu waliomfuata ni yule mwenye ukoma. Sema ni yule mwenye ukoma. Na yule mwenye ukoma. Sasa yule mwenye ukoma alimfuata Yesu na ndiye aliyemwambia Yesu, Ukitaka waweza kunitakasa. Ukitaka waweza kunitakasa. Haleluya. Hebu mpigie makofi kwanza huyu mtu mwenye ukoma. Alijikaza. Kwa sababu unajua wakoma wanatengwa. Ukisoma kitabu cha Walawi, mambo ya Walawi, ukisoma mambo ya Walawi sura ya 13 mstari wa 45, mstari wa 45 anasema, kisha mwenye ukoma, Walawi 13:45 mpaka 46, anasema kisha mwenye ukoma aliye na pigo ndani yake, nguo zake zitararuliwa na nywele za kichwa chake zitaachwa wazi, naye atafunika mdomo wake wa juu, naye atapiga kelele, ni najis, ni najis. Siku zote ambazo pigo li ndani yake, yeye atakuwa mwenye unajisi, yeye yu najis, atakaa peke yake, makazi yake yatakuwa nje ya marago. Yatakuwa nje ya marago. Haleluya. Umeona hiyo habari? Ni najis, anatakiwa akae peke yake na makazi yake anatakiwa yawe nje. Sasa huo ndio utaratibu uliokuwa unatumika kwa mtu mwenye ukoma. Lakini huyu mkoma huyu alimsikia Yesu akasema, mimi lazima niende kwa Yesu akaniondolee huu ukoma. Haleluya. Kuna mtu amekuja kwa Yesu anamwambia Yesu, nataka leo uniondolee hiki, uniondolee kile, uniondolee kile, uniondolee kile. Haleluya. Kwa hiyo yule mkoma alisikia habari za Yesu kama ambavyo tulijifunza kwenye Mathayo sura ya 4 pale tunaona Yesu aliponya, alihubiri habari njema. Ukienda kwenye mstari wa 23 pale anasema akaponya wagonjwa, udhaifu wa kila namna, habari zake zikaenea, wakamletea wenye mateso, wenye pepo, wenye kifafa, kupooza, akawaponya wote. Kwa hiyo huyu mkoma alikuwa ameshapata habari za uweza wa Yesu kwamba anaweza kuponya, anaweza kufungua, anaweza kuweka huru. Alizisikia hizo habari. Haleluya. Na wewe umezisikia habari za uweza wa Yesu? Umezisikia habari za uweza wa Yesu? Unajua Yesu anaweza kufanya nini? Anaweza kukuponya, anaweza kukufungua, anaweza kukubariki, anaweza kukuinua, anaweza kukupatanisha, anaweza kukulipia madeni, anaweza kukufufua, anaweza kukuletea nuru kwenye maisha, anaweza kuleta uzima kwenye maisha yako. Unajua kwamba Yesu anaweza. Kama unajua Yesu anaweza, kama huyu mkoma alivyojua kama Yesu anaweza, piga makofi mengi kwa Bwana. Kwa hiyo huyu mkoma alijua Yesu anaweza, akaamua kuchukua hatua. Sema akaamua kuchukua hatua. Akavunja zile taratibu zote kwamba wakoma ni lazima watengwe. Akatoka kule akaamua kubini, nitajipenyeza mpaka nikutane na Yesu. Haleluya. No matter what, hata kama hali yangu hainiruhusu nitaenda ni mpaka nimfikie Yesu. Hata kama nina hizi changamoto nitaenda, nataka nikifika kwa Yesu nitapata majibu. Amina. Watu ving'ang'anizi ndio wanapataga miujiza. Haleluya. Sema watu ving'ang'anizi ndio wanaopata miujiza. Kama sio king'ang'anizi miujiza huwezi kupata. Utaamua, utasema mimi nitabakia, utabakia kule kule nje ya marago. Haleluya. Mwambie mwenzako usibaki nje ya marago. Njoo kwa Yesu akutakase, akufanyie muujiza. Haleluya. Sasa ukoma huu, ugonjwa wa ukoma, mtu akishaupata hauponi. Kwanza ule ukoma kwenye Agano la Kale ulikuwa unachukuliwa kwamba ni pigo kutoka kwa Mungu kwa sababu ya dhambi. Lilikuwa ni pigo kutoka kwa Mungu kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Kwa hiyo ukiangalia hata yule dada yake Musa, Miriam, alivyofanya lile kosa la kumsema mtumishi wa Mungu, Mungu alimpiga na nini? Alimpiga ukoma. Siku 7 ana ukoma mweupe, amekuwa mweupe kama mpaka umemfanya amekuwa mweupe kabisa, ule ukoma ule. Kwa hiyo ukoma ulikuwa ni mapigo yanayotoka kwa Mungu kwa sababu ya nini? Dhambi. Sema kwa sababu ya dhambi. Ingawa kikawaida, kidunia, kibinadamu, ule ni ugonjwa unaosababishwa na bakteria. Ni ugonjwa unaosababishwa na nini? Na bakteria. Lakini huko zamani wao ule ukoma, Agano la Kale, mtu akiwa na ukoma anajua huyu kapigwa na Mungu. Hichi kipigo hiki. Haleluya. Sasa kama ni pigo la Mungu, ni mpaka Mungu mwenyewe auondoe. Ni Mungu mwenyewe auondoe.
Vinginevyo yule mtu ataishi maisha yake yote na ule ukoma mpaka anakufa, akiwa ametengwa huko, hata ndugu zake hawaruhusiwi kushikamana naye, yaani anakaa huko peke yake. Haleluya. Sasa huyu mkoma aliona haya maisha ya upweke, ya upeke yangu, maisha haya, akafikiria, lakini huyu Yesu mbona ana nguvu? Mbona anaweza akaniondolea huu msiba? Mbona anaweza kuniondolea huku kutengwa? Mbona anaweza akaniondolea huku kunyanyapaliwa? Mbona anaweza akaniondolea huu, anaweza akaniondolea na mimi nikaanza kujichanganya na watu wangu tena, nikaendelea na maisha yangu tena. Akasema hapana, lazima nifike kwa Yesu, na nikifika nitaenda kumuomba, sitamshurutisha, nitamuomba kama anataka anitakase. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu amemuelewa, ameanza kumuelewa mkoma. Ukisoma kwenye kitabu cha Luka sura ya 5, Luka sura ya 5 mstari wa 12, kuna story hiyo hiyo ya mkoma. Hapo unaona jinsi alivyokwenda. Mstari wa 12, Luka sura ya 5 mstari wa 12 anasema, ikawa alipokuwa katika mojawapo ya miji ile, tazama palikuwa na mtu mmoja mwenye amejaa ukoma. Naye alipomwona Yesu alianguka kifudifudi akamuomba akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akanyosha mkono wake akamgusa akisema, Nataka, takasika. Same story. Hapa tuna, ila hapa imeongezeka kwamba alipomwona alianguka kifudifudi. Aliangukaje? Maana aliona sistahili kuondolewa hukumu, lakini Yesu, ukitaka huruma yako iwe juu yangu, uniondolee hichi kifungo. Haleluya. Kuna mtu anataka kumwangukia Yesu kifudifudi akamwambia Yesu, huu ukoma kwenye maisha yangu, naomba ikikupendeza leo naomba uondoe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ndicho alichokifanya huyu mkoma, akamsujudia. Hapa anasema yule mtu mwenye ukoma akamsujudia. Kusujudu ni kufanyaje? Akainama kama huko ambapo anasema akaanguka kifudifudi, akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Ukitaka waweza kunitakasa. Haleluya. Kuna mtu anaweza akarudia huo usemi kama wa mkoma? Sema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Ile ukitaka pale manake amemwachia Yesu ndio aamue, hajamlazimika. Akamwambia ukitaka. Yaani wewe ndio mwenye maamuzi ya mwisho kuhusu mimi hii hali yangu. Haleluya. Yesu, wewe ndio mwenye maamuzi ya mwisho. Wewe ndio mwenye tiki. Ukitaka ukaweka tiki nitapona. Usipotaka ukaweka kosa nitabaki na ukoma wangu. Haleluya. Lakini tunamjua Yesu wetu ni mwenye huruma, daima anataka, daima anataka, daima anataka, daima anataka kufungua watu wake, kuwaponya, kuweka huru, kuwatoa kwenye vifungo, kulipa madeni yao, kuwapa uzima, kuwatoa kwenye giza. Hiyo ndio raha ya Yesu. Daima anataka, kama ambavyo na leo anataka amfanyie mtu jambo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo akamwambia Bwana, ukitaka. Tumesema hali ya ukoma nimeielezea, umeielewa. Na nimekwambia zamani kwenye Agano la Kale ukoma ilikuwa ni matokeo ya nini? Ya dhambi. Ni matokeo ya dhambi. Ilikuwa ni kipigo cha Mungu kwa sababu ya dhambi. Sema kipigo cha Mungu kwa sababu ya dhambi. Sema kipigo cha Mungu kwa sababu ya dhambi. Sasa huyu mkoma alivyoenda kwa Yesu, Yesu alivyoenda kwa Yesu pale, alienda ili Yesu amuondolee kile kipigo, yale mateso yaliyoko kwenye maisha yake. Hatujui kama na yeye alikuwa na dhambi au vipi, lakini alikuwa na ukoma. Haleluya. Haleluya. Sasa kawaida ya Mungu, Mungu yoyote ana ili kujionyesha kwamba mimi ni Mungu, ni lazima aonyeshe uungu wake. Haleluya. Na Mungu anaonyeshaje uungu wake? Kwa kuonyesha nguvu zake na uweza wake. Haleluya. Ndio maana Yesu anataka, anataka, anataka. Kwa nini anataka? Ni lazima aonyeshe watu kwamba mimi ni Mungu na ninazo nguvu na ninao uweza wa kufanya yale ambayo hayawezekani na wanadamu. Mpigie Yesu makofi. Kwa hiyo kwa Yesu pale ilikuwa ni nafasi ya kuonyesha tena uweza wake wazi wazi, ili watu wazidi kumwamini Mungu, wazidi kumwamini nguvu zake, azidi kuwapata watu kwa ajili ya Baba yake wa mbinguni. Haleluya. Kwa hiyo Mungu yoyote yule, awe huyu Mungu tunayemwamini sisi, Mungu aliye hai, au hao wanaoabudu miungu yao, ili huyo Mungu ajulikane ana nguvu, ni lazima atoe majibu. Haleluya. Ni lazima atoe nini? Ni lazima atoe nini? Pale palikuwa na madhaifu, mapungufu, ambapo hakuna majibu, huyo Mungu lazima atoe majibu. Huyo Mungu akitoa majibu, watu tunasema huyu ndio Mungu, huyu ndio Mungu, huyu Mungu anaweza, huyu Mungu ana nguvu, huyu Mungu anafanya mambo. Haleluya. Amen. Je, unaye Mungu anayetoa majibu? Unaye Mungu anatoa majibu? Amekupa majibu kwenye maisha? Umekutana na majibu yako? Ulishamuomba ukamwambia Bwana ukitaka unaweza, ukafanya 1 2 3 na akafanya. Hebu kama alifanya, hebu mpigie makofi ajue kwamba unamshukuru kwamba yeye ni Mungu wako na ana nguvu na ana uweza wa kufanya yale ambayo hayawezekaniki, yale ambayo umeishiwa majibu, yeye anayaleta majibu. Haleluya. Kwa sifa kuu ya Mungu yoyote ni kuonyesha uweza wake ili aaminiwe zaidi, ili aipate mioyo ya wale watu wanaowataka. Ni lazima aonyeshe kwamba nina nguvu, nina uweza. Haleluya. Kwa hiyo mkoma alipofika pale akamwambia, Bwana, ukitaka unaweza kunitakasa. Yesu anataka. Ilikuwa ni nafasi kwake ya kuonyesha kwamba I can do it. Haleluya. Ilikuwa ni nafasi yake ya kuonyesha ule mkutano uliomfuata kwamba mimi nina nguvu za kuweza kufanya yaliyoshindikana, nifuate tu. Amina. Amina. Ana nguvu za kufanya yasiyowezekana, akamwambia ninaweza, I can do that. Naweza kubadilisha hiyo hali ikawa mpya, ukawa mwingine. Follow me uone mambo. Ninaongea na mtu anayempenda Yesu hapa, ambaye Yesu wake anaweza kubadilisha situation yote ikawa mpya, si ndio? Hebu mpigie Yesu makofi anayeweza. Kwa hiyo pale kwake Yesu ilikuwa ni nafasi nzuri sana, kama ambavyo hata leo ibada yote inayofanyika ni nafasi ya Yesu kuonyesha uweza wake, kuonyesha kutaka kwake, kwamba ninataka kuondoa huo ukoma, ninataka kuondoa hiyo shida kwako. Ni wewe njoo ukimwambia Yesu ukitaka kwenye ibada hiyo ya leo, ukitaka unaweza ukanipa hiki. Unakuja kwa unyenyekevu. Ukija kwa unyenyekevu kwake, yuko amejaa, lazima aonyeshe ukuu wake kwenye maisha yako ili umwamini zaidi. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu anaelewa hiyo, ananielewa? Hebu nani anaelewa afanye mkono namna hii nimuone. Haleluya. Kwa Yesu akanyoosha mkono wake akamgusa akisema, nataka takasika. Nataka takasika. Hayo ni maneno ya mtu anaambiwa leo jioni hii. Kuna mtu anaambiwa, kuna mtu Yesu amempa hilo neno, nataka takasika. Nataka takasika. Haleluya. Huyu ambaye ni neno lake ile, hebu apige makofi aseme hili ni la kwangu. Huyu Yesu leo ananiambia mimi, hamwambii mkoma yule, ananiambia mkoma mimi. Hamwambii mkoma yule, ananiambia mkoma mimi. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu kila mtu ni mkoma hapa, si ndio? Kila mtu ana ukoma. Hakuna mtu anasema mimi sina. Kwa nini? Ukoma lilikuwa ni pigo kwa mtu aliyefanya dhambi. Kama umefanya dhambi tayari ukoma umeingia kwenye maisha yako. Haleluya. Kuna sehemu ina ukoma. Kwa hiyo leo ni siku ya kuja kumwambia Mungu, niondolee ukoma ulioko kwenye maisha yangu. Yamkini hujui ukoma uko wapi, lakini uko sehemu. Pale sehemu ambapo dhambi imekushikilia, imekung'ang'ana, pana ukoma pale. Kuna pigo limeingia pale. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu kama nilivyosema, huu ukoma ukiingia unatafuna pole pole, unatafuna pole pole. Hata hujijui kama unatafunwa, wala hujui kama unajipanga humo ndani. Yaani uko ndani unashughulika tu. Ndivyo hivyo hivyo ambapo unakuta dhambi inaingia ndani ya mtu, anaanza kuizoea pole pole tu, inamtafuna pole pole tu, vile vidudu vya dhambi vinaendelea kumelea kule ndani. Vimelea vinasambaa, vimelea vinasambaa, vimelea vinasambaa. Kumbe ukoma ushaingia kule ndani. Kumbe yale madhara ya dhambi yameshaingia mle ndani. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo na ukitaka kujua kwamba ukoma huu unachokifanya, kama nilivyosema, unapiga ganzi, si ndio? Unafanya mchakato wa kumpiga mtu ganzi. Sasa mtu wakati anaanza dhambi, kama tulivyofundishwa siku moja kanisani hapa, wakati unaanza kufanya dhambi unakuwa ni mtu moyo, yani unashtuka, si ndio?
Dhambi mara ya kwanza kuifanya, yani lazima ufikirie mara mbili tatu kuifanya. Unakuwa na mtu ambaye unajishtukia, yani unaona kama kila mtu ananiona. Hapo bado haijaanza kukupoza. Ukishajaribu ukaingia kwenye ile dhambi, sasa wadudu wanaanza kukupoza, wanaanza kukutafuna, ili wakianza kutoa vidonda usisikie maumivu. Haleluya. Amen. Kumbe wanatafuna pole pole ile dhambi unafanya, unaendelea, inakupoza. Unapoza, unapoa, baadaye kumbe sasa sisi poza yetu sio mwili unapoza, ni Roho Mtakatifu anapoa. Ni Roho Mtakatifu anapoa. Unajua Roho Mtakatifu anatupigaga kelele sana kama uko hai, ana kelele kwenye uko ndani anakuambia, "We, we, we, acha hiyo." Si unazijua hizo? Kama moyo wako, dhamiri yako bado iko hai, ile ambayo unajua unashtuka nikifanya dhambi na wahi kwanza kuomba utakaso, kuomba toba haraka haraka ili nisikae ukoma usije wadudu wasije wakasambaa. Haleluya. Ukiwahi ukajitakasa mapema, wadudu hawasambai, unawaua mapema kabla hawajafanya kikao kwenye roho yako, wadudu wa dhambi. Sasa ukiacha ukizoea hiyo dhambi fulani ambayo unaweza kuta kila unakuta kuna mtu ana dhambi fulani ameizoea. Kama ambavyo tunafundishwa kila wakati, labda amezoea kusema uongo. Yaani ameshasema uongo kiasi kwamba ameshapigwa ganzi. Yaani uko ganzi nzi, akidanganya hata ashtuki kwamba amedanganya. Manake wale wadudu wa uongo wameshasambaa, ni kama yule mkoma, lile donda likitoka asikii hata kama pana kidonda wala pananuka, asikii kwa sababu hata pua hainusi, macho yenyewe ashakufa, hata haoni kama ana kidonda. Kwa nini? Shapigwa ganzi hiyo. Haleluya. Kumbe ndivyo hivyo hivyo kiroho, ukoma ukifanya dhambi unapata ukoma huo wa kiroho, unakupiga ganzi. Ukikupiga ganzi huoni ile dhambi unayofanya kama ni dhambi tena, unaona ni kitu cha kawaida. Kwa nini? Roho Mtakatifu kashatulia. Kama ambavyo wale zile sensi za umeumia, panauma zilivyokufa kwenye mwili wa mtu mwenye ukoma, ndivyo hivyo hivyo na ukoma wa rohoni ukimwingia mtu, sensi ile Roho Mtakatifu ile anayesema kwenye dhamiri zetu anakuwa amepozwa. Kwa hiyo haumsikii tena. Hata ukienda njia labda alikuwa anakuambia, "Wewe usiende, kuna shimo hapo, utatumbukia wewe." Unasema, kuna shimo. Unarudi kwa sababu bado sauti yake inasikika. Lakini ukishaanza kuishi maisha ya dhambi, ukoma wa ukaingia ndani, ukakupooza, Roho Mtakatifu haezi, hata ile sauti akisema hauisikii tena. Mwanzo unaweza kuwa ulikuwa unaona ni sauti nzuri, lakini baadaye unaona ni sauti yenye makelele. Haleluya. Hizo ndio ukoma unavyofanya kazi rohoni. Ndivyo hivyo ambavyo unapooza watu. Ukishapooza watu hawamsikii tena Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hata akifanya dhambi haumii wala hajisikii kama amefanya jambo lolote baya. Ndio maana nasema hakuna ambaye hana ukoma. Haleluya. Kuna mtu anakuja kumwambia Yesu leo ukitaka unaweza kunitakasa. Kuna mtu amekuja kumwambia Yesu ukitaka unaweza kunitakasa. Unaambia Yesu ninahitaji kutakaswa. Nahitaji kutakaswa. Huu ukoma unitoke. Haleluya. Haleluya. Na kama nilivyosema, tumesema mkoma inaenda with time, inaanza kula. Inakula viungo, inakula viungo, inakula mpaka anakuwa anaishia kuwa mlemavu. Kuna watu wengi wanatembea lakini ni walemavu. Kiroho wameshalemaa. Kiroho wameshalemaa kwa sababu ukoma umeshatafuna vidole, umeshatafuna miguu, umeshaua macho, sensi zimekufa. Kwa hiyo mtu ni mlemavu anayetembea lakini hajielewi kama ni mlemavu. Haleluya. Unashangaa tu kuna mambo hauwezi kufanya, hayafanyiki. Kumbe kuna ulemavu uliosababishwa na ukoma wa kiroho ulioko ndani yako. Kuna mtu ananielewa hapa? Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unahitaji kusema Yesu ni ukitaka naomba uiname, usujudu, unyenyekee mbele za Yesu. Ninahitaji Yesu, ukitaka naomba unitakase. Na tulijifunza utakaso ni nini? Utakaso ni kusafishwa, ni kuwekwa safi tena, kwa lugha rahisi. Kuwekwa safi tena. Manake huyu mkoma alikuwa anamwambia Yesu, ukitaka unaweza kuniweka safi tena. Unaweza kunifanya nikawa safi tena. Manake ule ukoma ni kama mtu ni mchafu, yani ambaye yani yupo yani yuko tu, si ndio? Anamwambia Yesu, ukitaka unaweza ukaniweka safi Tena, ukanifanya na mimi nikawa kama wengine tena, nikapata viungo vyangu tena, nikawa whole tena. Haleluya, ili niweze kujichanganya tena. Amina. Ndiyo maombi yaliyokuwa ya mkoma: Yesu nisafishe tena, Yesu nifanye kuwa safi tena, Yesu nifanye kuwa safi tena. Kuna mtu anamwambia Yesu fanya hapa pawe safi tena. Kuna mtu ndoa yake ni chafu, ina ukoma. Mwambie Yesu, naomba ufanye ndoa yangu iwe safi tena. Naomba fanye biashara. Kwenye biashara yako umeshajichanganya humo, umechanganya na mambo mengine na ukoma ukaingia. Unaona mambo yamelemaa lemaa tu. Unamwambia Yesu, naomba usafishe biashara yangu iwe safi tena. Maana yake ikamate network na Roho Mtakatifu tena. Roho Mtakatifu aanze kuiendesha tena, nisiendeshwe tena na dhambi. Haleluya. Haleluya. Maana kwa hiyo kumwambia Yesu nitakase niwe safi tena ni kumwambia Yesu ninaomba network yangu ikamate tena. Kuna mtu anataka network yake ikamate tena kwa Roho Mtakatifu. Anamwambia Yesu, naona network yangu imeshuka, iko very down. Azisomi. Kama azisomi, unamwambia ukitakaswa zinapanda, zile basi zinapanda tu. Pa, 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 pa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hata akisema acha, unasikia. Haleluya. Usifanye, unasikia. Lakini kama ziko chini, hata akisema acha, hausikii. Usiende huko, usikii. Kwa nini? Yaani zimeshuka, havisikiki. Lakini leo kwa neema ya Mungu utakaso utapita na tutaanza kusikia tena, network zitarudi kwenye nafasi yake, zitapanda, tutaanza kumsikia Roho Mtakatifu na ataanza tena kuongoza maisha yetu kwa upya. Na tukiongozwa kwa upya tunajua kwamba tutaenda katika njia ya Bwana, na ukienda kwenye njia ya Bwana dhambi haiwezi kukupata. Na hata dhambi ikikupata, unao ujasiri wa kukusogelea kiti cha rehema na kumwambia Bwana, nimekosa, nitakase tena, na sasa nioshe, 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 sitaki kukosana na wewe. Haleluya. Haleluya. Na hayo ndio maisha ya Mkristo anayempenda Mungu. Daima mwambie Mungu, ninataka kupatana na wewe. Sitaki kukosana na wewe. Sitaki kukosana na wewe. Sitaki kukosana na wewe. Ninakupenda kwa kiasi ambacho sitaki kukosana na wewe. Haleluya. Amen. Ukimwambia Mungu daima hivyo, ukiwa na maisha yako na Yesu kwamba Yesu, mimi sitaki kukosana na wewe. Yaani hata iweje, afadhali nikosane na dunia nzima lakini sio na wewe. Afadhali nikosane na kila lakini sio na wewe. Ukikosana na Yesu unaenda wapi? Ukikosana na Yesu unaenda wapi? Ndio unaishia kuwa kutengwa huko. Haleluya. Kwa sababu dhambi zinatutenga na Mungu, si ndio? Moja ya madhara ya dhambi ni kutengwa. Ndio ukoma huo, unatengwa, unatengwa na Mungu. Yaani huwezi kukaa na Mungu wakati una dhambi, haiwezekani. Mungu hawezi kujichanganya hapo, si ndio? Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ukiona una dhambi ujue umeshatengwa. Yaani kimbia dhambi. Ndio maana neno la Mungu linasema ikimbie dhambi, ikimbie, kimbia zinaa, kimbia uongo, tukimbie dhambi. Haleluya. Dhambi ni ukoma. Sasa ukijua kwamba dhambi ni ukoma, jipigie picha mwenyewe. Ukishafanya dhambi, jipigie mtu mwenye ukoma yukoje, alafu ujitizame. Yaani ndio niko namna hii. Alafu kama hujui, si una touch. Ambaye hujawahi kuona mtu mwenye ukoma, si ziko sim touch siku hizi. Haleluya. Si kuna sim touch hizi, sim janja. Nenda mtandaoni, andika mtu mwenye ukoma anavyoonekana. Alafu umwangalie yule mtu mwenye ukoma anavyoonekana. Alafu ukishamuona yule mtu mwenye ukoma anavyoonekana, ujiangalie, mimi nikitenda dhambi ndio naonekana hivi katika ulimwengu wa roho. Alafu ukiona hivyo, utasema kama ndio naonekana hivi, hivi ndio babangu wa mbinguni ananiona hivi, utakimbia dhambi, utaichukia dhambi, utasema hapana, dhambi mimi ushirika na wewe basi. Ninaongea na mtu anayenielewa mahali hapa jamani. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo huyu mkoma akamwambia Yesu, ukitaka unaweza kunitakasa. Na Yesu akanyoosha mkono wake akamgusa. Kama nilivyosema, kwa Yesu ilikuwa nafasi ya kuonyesha nguvu na uweza wake unavyoweza kutenda kazi kwenye maisha ya watu wake wale wanaomwamini. Na huyu mkoma kwa namna yoyote ile aliamini uweza wa Yesu, aliamini nguvu za Yesu, ndio maana alimfuata Yesu akamuomba amtakase. Haleluya. Kama ambavyo na wewe umemwamini Yesu, umeona uweza wa Yesu, na leo umekuja tena kwake Yesu huyo huyo kusikia na nini kwako, basi na leo kwa namna ya pekee umwambie Yesu, naomba unitakase. Mpigie Yesu makofi. Haleluya.
Kwa hiyo kama nilivyosema, Yesu akanyosha mkono wake akamgusa akisema, nataka takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Na mara ukoma wake, na mara ukoma wake ukafanya nini? Ukimwendea Yesu ni hapo amelimaliza hilo. Haleluya. Limeisha hilo. Mwambie mwenzako hilo limeisha. Wewe leo surrender tu. Sujudu kwa Bwana tu, msujudie Bwana tu, mnyenyekee Bwana tu, hilo limeisha hilo. Haleluya. Anasema mara ukoma wake ukatakasika. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kama vidole vilivyokuwa vimekatika, vidole vilifanya nini? Kama vidole vyake vilikuwa vimekatika, huyo mkoma vilifanya nini? Vilifanya nini? Sema kwa nguvu, vilifanya nini? Vikaota vingine. Haleluya. Amen. Macho yalikuwa yamefunga, akafanya nini? Mwili ulikuwa umejaa vidonda kila, si unamkumbuka Naamani? Naamani mkoma, si tunamfahamu story ya Naamani mkoma? Yule aliyeenda akaambiwa na mtumishi wa Mungu Elisha, nenda akajizamishe mara saba kule kwenye ule mto. Alikuwa ameshaharibika, lakini alipoenda kule akatoka kama na ngozi ya mtoto. Ngozi ya mtoto gani? Changa. Kwa hiyo huyu aliyetakaswa na Yesu alipotoka pale alikuwa kama mtoto, alikuwa kama ngozi ya nani? Mtoto mchanga. Ngozi ya mtoto mchanga unajua ilivyokuwa nzuri, inateleza, iko laini, yani ni safi nzuri kabisa. Haleluya. Na kule alisema kama mtoto mchanga hana dhambi. Haleluya. Ndio maana akasema ngozi kaka, mtoto mchanga hana dhambi, yuko safi, yani hana umo ndani, hana kiroho, yuko kiroho safi. Haleluya. Maana baada ya mkoma kutakasa walivyokuwa pale akawa ni mwingine, yuko kiroho safi, anaanza kujichanganya, anaweza labda alikuwa ameshaliwaliwa humo, hata huku zimeliwa hizi, hawezi kucheka, anaweza kutabasamu tena. Vidole vya miguu vilikuwa vimeshakatika. Unajua wale wanakatika mpaka vidole wanabakia na hichi kidude cha miguu tu. Huku mbele kuna ishaga humu. Unakuta anavaa madude fulani hivi kama maboksi sijui nini, wanatengeneza viatu vyao fulani, unakuta wanatembea kama wana makwato ya ng'ombe hivi. Yaani mguu umeisha. Lakini baada ya utakaso mguu karudi tena. Akaanza kucheki na vidole vyake, anavifanya fanya namna hii, anavinyoosha nyoosha, anavinyoosha nyoosha, akijiangalia naona nimependeza. Haleluya. Wale walikuwa wanamwambia mpaka amfikie Yesu lazima alinyanyapaliwa sana. Wewe unaenda wapi? Wewe unaenda wapi? Mtoka hapo. Wewe mkoma unafanya nini? Wewe unafanya nini? Baada ya Yesu kumtakasa ilikuwaje? Akaanza sasa kwa kutembea kijasiri, akienda akijichanganya. Habari yako kaka, unajichanganya changanya humo. Kwa nini? Umetakasika, umekuwa mpya kama mtoto mdogo. Haleluya. Haleluya. Ndivyo hivyo hivyo dhambi, ukiishi kwenye dhambi unakuwa umeharibika. Wewe ukitembea barabarani unafikiri kama uko sawa, lakini kiukweli umeharibika haribika, yani hauna, yani uko ovyo. Lakini ukishatakasika unakuwa kama mtoto mdogo, unakuwa mpya tena, unakuwa na yani unakuwa new. Tulijifundishwa Jumapili hapa, nguvu ya ufufuo inakufanya unakuwa mpya, unakuwa mpya. Na ndio hiyo nguvu hiyo hiyo ambayo ni nguvu ya Yesu Kristo iliyoondoa ukoma ndani ya huyu mtu, yule mtu akawa mpya. Haleluya. Akatakasika, akafanywa safi tena, akatoka kwenye kutengwa, akaingia kwenye mchanganyo. Maisha yake yaliyokuwa yamelazwa usingizi kwa sababu ya ukoma yakaamka tena, yakaanza kwenda tena. Haleluya. Ujue ukoma unamfanya mtu alale usingizi, maisha yake yanakuwa yamelazwa, yuko kwenye usingizi wa mauti, pale anasubiri kufa tu. Amina. Lakini bale Yesu akumtakasa usingizi, kwenye ule usingizi wa mauti akanyanyuka, akatoka, akawa mtu mpya tena. Akamwambia nenda ukajionyeshe, peleka ushuhuda huko, nenda ukaonyeshe, maanake ukaonyeshe nguvu ya Mungu iliyofanya kazi, nguvu ya Mungu inavyoweza kubadilisha mtu. Wale waliokuwa ukajionyeshe, maanake alikuwa haruhusiwi. Sasa ukajionyeshe ili upate tiketi ya kujichanganya na maisha yako yaendelee mbele katika jina la Yesu. Hebu mpigie Yesu makofi mwenye nguvu na uweza usio wa kawaida. Haleluya. Na kwenye kitabu cha Mathayo, huu ndio muujiza wa kwanza Yesu anafanya.
Huu ndio muujiza wa kwanza Yesu anafanya. Kama ambavyo kwenye kitabu cha Yohana tuliona muujiza wa kwanza ni ile harusi ya Kana. Kwenye Mathayo huu ndio muujiza wa Yesu wa kwanza, kumponya mkoma. Kuna mtu anakwenda kupokea muujiza wake leo. Kuna mtu anakwenda kupokea muujiza wake leo. Kuna mtu anakwenda kupokea muujiza wake leo. Kuna jambo ambalo unaona limeshindikana, halifanyiki, lakini Yesu mwenye nguvu zote ambaye ndiye Mungu wetu, na Mungu wetu anapenda kuonyesha nguvu zake. Anapenda aonyeshe nguvu, anapenda kuonyesha uweza wake. Leo anataka kumuonyesha mtu nguvu na uweza wake hapa. Haleluya. Mtu ambaye amesarenda na amenyenyekea akamwambia Bwana ukitaka nionyeshe. Haleluya. Naye anasema niko tayari, nataka, nataka, na nataka, nataka. Haleluya. Anataka, sema anataka. Sema anataka. Kwa hiyo unaweza kumwambia Yesu, Yesu Bwana ukitaka unaweza. Huyu anamwambia unaweza ukanitakasa. Wewe unataka Yesu akitaka aweze kukufanyia nini? Haleluya. Mwambie Yesu ukitaka unaweza ukaniponya. Ukitaka unaweza ukanipatia kazi. Ukitaka unaweza ukanipatia mtaji. Ukitaka unaweza ukanipatia mume mwema. Ukitaka unaweza ukambadilisha huyu. Ukitaka unaweza ukaniinua tena Bwana, maana naona nimelala usingizi vya kutosha. Ukitaka Yesu unaweza, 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 unaweza ukabadilisha biashara yangu ikawa mpya tena. Ukitaka unaweza ukafanya ndoa yangu ikawa mpya tena. Ukitaka unaweza ukafanya masomo yangu yakawa mazuri tena. Ukitaka unaweza unataka nini? Unataka Yesu afanye? Anataka. Yeye anataka. Yeye ni Mungu mwenye uweza, mwenye nguvu. Anataka kuonyesha nguvu zake, anataka kuonyesha uweza wake. Yuko tayari. Wewe unataka nini kutoka kwake leo? Mkoma alitaka atakase ule ukoma wake. Wewe unataka Yesu afanye nini? Pita kwenye maisha yako, angalia pale ambapo hauwezi. Maana tunajua muujiza ni jambo ambalo linatendeka nje ya uwezo wa kibinadamu. Binadamu hawezi kufanya, yani ni nje ya uwezo wa kibinadamu. Anasema hii issue, only Jesus can save me. Ni Yesu tu anaweza akaniokoa hapa. Ni Yesu tu anaweza kubadilisha hii situation. Only Jesus, only you Jesus, only you Jesus. Hapa nimeenda, nimefanya, nimezunguka, nimezunguka, imeshindikana. Ninahitaji muujiza. Huyu mkoma alikuwa anahitaji muujiza. Alihitaji muujiza. Maana yake alijua ukoma huu hauponi. Ingawa kimwili ukiwahi kuna dawa za kuponya, lakini sijui wakati huo kama kulikuwa kuna dawa za kuponya, hazikuwepo. Sasa hivi dawa zipo, lakini ukichelewa dawa umeshachelewa, umeshalika vidole, ukilika vidole havioti tena. Only kwa miracle, only miracle can make your hands or your fingers to grow again. Miracles tu. Na leo hiyo miracle iko kwa ajili ya mtu. Kuna mtu anataka, Mungu anataka amfanyie mtu muujiza. Yamkini kuna sehemu zilikuwa zimeshalemaa, zimeliwa na ukoma, zimelemaa. Kuna vidole vingine vimeshalika, unashangaa mtu kazi hazifanyiki. Kumbe huyo mtu katika ulimwengu wa roho ni mlemavu, hana vidole. Atafanyaje kazi wakati vidole vimeliwa na ukoma? Leo Bwana anataka kumtakasa mtu mahali hapa. Leo Bwana anataka kumuinua tena mtu mahali hapa. Leo Bwana anataka kurudisha hivyo vidole vilivyoliwa, watu wafanye kazi. Kazi zilikuwa hazifanyiki, kazi zianze kufanyika tena. Mikono yako ikae sawa sawa. Unaweza ukasema mbona nina mikono? Una mikono ndio, lakini mikono hauna. Katika ulimwengu wa roho hauna mikono, imeshaliwa. Haleluya. Kuna watu wanasema wanatembea, wanatembea, anasema mbona hatua zangu haziendi, mbona napiga hatua sisogei. Kumbe miguu yako imeliwa na ukoma, imebakia vile vigingi tu vile vya kutembea kama kwato za ng'ombe, vya kutembea kama wanaitaga wale wanawaita vibwengo, wale wanatembea kwa kwa kwa. We umeshaliwa miguu, unasema mambo yangu hayapigi hatua. Umeliwa ukoma, umekula. Umekula kwa nini? Kuna dhambi unaiendekeza, kuna dhambi umeikalia, kuna dhambi umeilalia. Leo Yesu yuko tayari kukutakasa, yuko tayari kukuosha tena, uwe safi tena, miguu yako yote upya, vile ile soli itoke na vidole vyake vitoke, uanze kutembea, uanze kupiga hatua, uanze kwenda kwenye Kanaani yako. Ni lazima Yesu akutakase, mwana wa Mungu. Ni lazima Yesu akutakase, ni lazima Yesu akuoshe, akufanye safi tena, akuwezeshe tena, akuinue tena, akutoe hapo tena, uweze kwenda pale. Huwezi peke yako, unahitaji muujiza.
Unahitaji muujiza, unahitaji akili ya kibinadamu haiwezi, sayansi haiwezi kuotesha vidole, labda wakupe vidole vya bandia, lakini sio vidole tulivyo navyo hivi tulivyoumbwa navyo. Tulivyoumbwa navyo ni Yesu mwenyewe anaweza akaviotesha tena kwa nguvu na uweza wake alionao, kama alivyomtakasa huyu mkoma. Ni kiasi cha wewe kusema Bwana, nimesarenda kwako, ninahitaji kutakaswa tena, nifanye safi tena, ninyanyuke tena, nisimame tena, niendelee Bwana, niondoe kwenye usingizi wa mateso. Nimekaa kwenye ukoma vya kutosha, ukoma umenitenga, nimetengwa, nimetengwa kwa sababu ya hili, nimetengwa kwa sababu ya lile, Bwana nimetengwa kwa sababu ya kile. Ona Bwana maisha yangu, oh, watu wananinyoshea vidole, ninaonekana ninanuka, ninaonekana nisiyefaa, ninaonekana mchafu. Leo Bwana nitakase niwe safi tena, sina njia nyingine, nahitaji muujiza. Unahitaji muujiza. Mkoma aliona hapa, I need a miracle. Na yuko miracle worker, Jesus, miracle worker, Yesu, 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 miracle worker, Yesu. Yesu ndiye miracle worker. Hatuna miracle worker mwingine, ni Yesu peke yake anaweza akabadilisha, akatubadilisha tukawa kama watoto wachanga, tukawa wapya tena, tukapata heshima tena, tukaheshimika tena. Ile heshima iliyokuwa imeondolewa na ukoma, Yesu anaweza akaiondoa, ukaheshimika tena kwenye familia yako, ukaheshimika tena mtaani kwako, ukaheshimika tena kazini kwako, ukaonekana anayefaa. Ukoma unasababisha uonekane haufai. Haufai. Ukoma unasababisha hauwezi kufanya kazi, unakuwa tegemezi. Ukoma, maana huna mikono, unafanyaje kazi? Huna miguu, unafanyaje kazi? Huna macho, unafanyaje kazi? Unahitaji mtu akushike. Ndio maana wale walikuwa wanashika ile fimbo mpaka uongozwe, mpaka uongozwe. Unataka kuoga, uogeshwe. Unataka kwenda hapa, ufanyiwe. Ukoma. Leo Yesu anataka uondoe ukoma kwenye maisha ya mtu, uanze kujitegemea mwenyewe, usimame mwenyewe, ufanye kazi zako mwenyewe, huo upofu uondoke kwenye macho, uanze kuona maisha, uanze kuyaona maisha kwa jicho lingine, uanze kuyaona maisha vile Mungu anataka uyaone. Haleluya! Yuko miracle worker mahali hapa. Yuko miracle worker. Yuko miracle worker. Mimi ninamwamini, ninajua anafanya miujiza. Yesu anafanya miujiza mingi, miujiza isiyo na idadi. I will never doubt my God. Sitaka ni doubt nguvu ya Yesu kwenye maisha yangu, maana ninajua anavyoweza kufanya kazi. Hajawahi kuniangusha, hajawahi kunikimbia. Kila siku ananiambia, you can do it my daughter, you can do, don't worry, niko pamoja nawe mwanangu, songa mbele, nimekubeba, hauko peke yako, endelea mbele. Sina wasiwasi, ninajua nguvu yake. Haleluya. Yesu ninakupenda. You are a miracle worker. You are a miracle worker. Nashukuru Mungu, ni mtenda miujiza. Wewe ni mtenda miujiza. Yesu anatenda miujiza. Yesu anatenda miujiza. Yesu anafanya miujiza. Yesu anafanya miujiza. Yesu anafufua, Yesu anauisha, Yesu anabadilisha, Yesu anageuza, Yesu anafanya vitu vinakuwa vipya, Yesu anainua tena, Yesu anainua tena, Yesu anakuonyesha mwanga mpya, Yesu analeta matumaini, Yesu anakuambia inawezekana, usikate tamaa, you can do it, unaweza kwenda mbele, niko pamoja nawe, usiogope. Ni Yesu tu mwenye maneno hayo, na hayo maneno ni amina na kweli, hayajipingi pingi. Akisema anachokisema amekimaanisha. Ni Yesu tu. Ni Yesu tu. Ni Yesu tu. Na uweza wake unafanya kazi, unafanya kazi, unafanya kazi sana, unafanya kazi sana, unafanya kazi sana. Mimi mwenyewe sikutarajia kama ningesimama mahali hapa Ijumaa ya leo nikiwa na nguvu nikimtumikia Mungu namna hii. I never, sikuwahi, sikuwaza, maana nilijua ninakufa, nilijua ninaondoka kwa jinsi ambavyo shetani anataka kuniondoa namna kwa sekunde namna hii.
Naona siwezi tena, naona nimekata tamaa, si Mungu, hivi ndio nakufa namna hii, hivi ndio naondoka namna hii, hivi ndio hali yangu ina change namna hii. Lakini yuko miracle worker anayebadilisha hali, anayegeuza, anayefanya upya, anauisha tena, analeta uzima tena, analeta afya tena, akarudisha afya tena, akarudisha uzima tena, akarudisha nguvu tena, nikasimama tena na nimesimama tena na nitaendelea kusimama tena katika jina la Yesu. Kwa nini? Miracle worker yuko hai, anafanya kazi, halali wala hasinzii, kwa ajili anayemtumainia, kwa ajili anayenyenyekea chini ya mkono wake, chini ya uvuli wa mkono wake, akiamini nguvu zake, akiamini uweza wake, anajua Bwana unaweza kufanya. Unaweza Yesu. Unaweza Yesu. Amini Yesu anaweza na atafanya jambo kwenye maisha yako. Leo ni siku ya muujiza wako. Leo ni siku ya muujiza wako. Hii siku ilikuwa siku ya muujiza wa mkoma. Huyu mkoma alipata muujiza, na leo wewe na mimi tunakwenda kupokea muujiza. Weka katika mkao wa kupokea muujiza, na huo muujiza hautakukosa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mara utapokea muujiza wako, mara utapokea muujiza wako, mara utapokea ushuhuda. Utakwenda kushuhudia kwamba Yesu amenifanyia muujiza, amenifanyia muujiza. Mtenda miujiza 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 amenifanyia muujiza. Wewe atakufanyia muujiza. Alimfanyia mkoma, wewe na wewe, mimi na wewe tuna ukoma. Atafanya muujiza, atafanya muujiza, atafanya muujiza, atafanya muujiza, atafanya muujiza. I don't doubt that. Ninaamini hivyo, atafanya hivyo. We amini tu pamoja na mimi, muujiza wako ukufikie hapo, muujiza wako ukufikie hapo. Amini tu, mimi naamini, I believe, just believe, just believe. Upokee muujiza wako, mambo yako yabadilike, kesho yako iwe mpya. Akutoe hapo ulikotengwa, akutoe hapo ulikokwama, akutoe hapo ulikolala usingizi, akutoe hapo ulikodharauliwa, ukaheshimike tena, ukasimame tena, ukasonge mbele tena, ukafanye kazi tena, ukaendelee tena, ukafike pale anapokutaka ufike katika jina la Yesu. Yesu ni mzuri. Yesu ni mzuri. Hallelujah. Yuko miracle worker, just believe. Yuko miracle worker, just believe. Yuko miracle worker, just believe. Yuko anayeweza, yuko anayetenda, yuko anayefanya. Amini hivyo, itakuwa hivyo. Hakika leo, siku ya leo, hutaisahau kwenye maisha yako. Mkoma ile siku aliyotakaswa hatokaisahau. Alisimulia, akasimulia, akasimulia mpaka siku anakwenda kaburini alikuwa anasimulia, na watu walisimulia na kusimulia mpaka ikaandikwa kwenye Biblia. Leo tunaendelea kuisimulia. Ni muujiza, muujiza utasimulia na kusimulia na watu watabarikiwa na watu watageuzwa, kama story ya mkoma tunaposimulia leo, na inakubariki na kugeuza na kufanya.